Ndugu zangu yote ambao mmejiunga na sisi hapa, asalamu alaikum warahmatullah. Ndugu zetu wote wa imani zote, tunawakaribisha katika gumzo letu hili la leo tarehe 10 Disemba mwaka 2022, siku ambayo Zanzibar ilipata uhuru wake kutoka kwa ukoloni wa Mwingereza katika mwaka 1963. Tunawakaribisheni mahususi kabisa, tumechagua siku ya leo. Kwa kawaida huwa tunazungumza siku ya Alhamis, lakini tumechagua leo hii kwa sababu ni inasadifiana na siku yenyewe ya uhuru wa Zanzibar. Tuna njia bora ambayo tungeweza kufanya hakika zaidi ya hii kwa sasa kuweza kukutana hapa katika majukwaa kama haya ya mitandao ya kijamii kuizungumzia siku hii ambayo bahati mbaya sana imesahaulishwa kirasmi panapohusika tarehe rasmi ambayo inatambuliwa na serikali zetu zote mbili, ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku hii haitajwi, si katika siku ambazo zinatajwa, lakini kutokutajwa na wao hakumaanishi kwamba haipo, hakumaanishi kwamba Zanzibar haikupata uhuru wake katika siku hii, na haimaanishi kwamba sisi wengine ambao tunatambua thamani ya tarehe, kila tukio katika tarehe ambayo ilifanya nchi kuwa nchi ni muhimu kuzungumzwa, halitufai maana sisi tusizungumze siku yenyewe. Kwa hiyo tunaona fahari kwamba tumeweza kukutana hapa kwa ajili ya kuizungumza siku hii na kuadhimisha siku hii. Ikiwa mtaniruhusu, nitaomba tufanye mila ambayo si yetu, ni mila ya kizungu, lakini ndio wazungu walitutawala wakatuachia nchi hiyo, baadaye ikaenda kama ilivyokwenda, ya kuimbia happy birthday Zanzibar. Haya, moja, mbili, tatu. Happy birthday to
Birthday to
Birthday
you.
you.
Happy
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 birthday to
birthday
birthday to you.
you. Happy birthday
Happy
Birthday
dear Zanzibar.
birthday, Zanzibar.
Zanzibar.
Happy birthday to
Happy birthday to
Birthday to you.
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 Aya, asante, asante. Tushamkatia keki mama yetu Zanzibar. Tushamkatia keki yake mama yetu Zanzibar. Naam, basi jamani, ikawa tulivyosema kwamba ni siku ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kuadhimisha uzao au tuseme kwamba uhuru. Maanake bila shaka Zanzibar ni kongwe kwa kwani miaka hii 59 Zanzibar ilikuwepo kabla ya tarehe 10 mwezi wa 12 tuseme 63, na ilikuwepo na utukufu wake na kila chake, kwa hakika mengi yalikuwa nayo, lakini siku hii ndio ambayo wakoloni wa Kiingereza walisema kwamba wanaondoka, na wakaukabidhi uhuru kwa serikali ambayo iliundwa na vyama viwili ZPPP na ZNP, na ikaongozwa kwa muda wa mwezi mmoja, baadaye ikapinduliwa, lakini bado haifuti siku yenyewe kwamba ni siku ambayo haikuwepo. Kwa hivyo azma yetu leo hii ni kuizungumza siku hii, nafasi yake kwetu kama watu ambao tunaishi hivi leo, Wazanzibari, Watanzania na walioko nje ya Zanzibar au wana Afrika Mashariki, wa Afrika, walimwengu kwa ujumla, ina maana gani kwetu na ina thamani gani, na kwa hivyo inapaswa kuendelezwa kwa njia gani? Labda niwakaribishe nyote sasa kuanzia hapo. Si Bwana Hamza uko juu hapa, kama unatusikia tafadhali, tumekuchagua wewe tufungulie. Sikia.
Inshallah sote wazima.
Alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru Mwenyezi Mungu bwana wetu, hatujambo, alhamdulillah rabbil alamin.
Unajua, wacha mi niseme mawili matatu na huku Mheshimiwa Jussa na wengine wanakuja wako njiani. Mimi kwanza hii tarehe 10 inanisaidia kitu kimoja. Nimebahatika mwanangu wa kwanza amezaliwa tarehe hii 10 Disemba. Kwa hivyo tunaambiwa sisi wanaume tarehe za watoto wetu tunakuwa za kuzaliwa zinatushinda kujua, lakini mama zao ndo wanakuwa mahodari. Mimi angalau huyu inakuwa hainitoki kwamba tarehe 10 Disemba na tarehe hii 10 Disemba ndo ulikuwa ni uhuru waliopewa serikali ya Zanzibar, serikali ambayo tunajua kwamba ilikuwa ya mseto ya muungano baina ya ZNP na ZPP. Mimi tarehe 10 Disemba na mwaka 1963 nilikuwa Unguja, lakini siku 2 baadaye nilielekea Pemba kwenda kumwangalia wazee wangu ambao walikuwa wanafanya kazi kule Pemba. Mzee alikuwa ndo mwalimu mkuu wa Said Abdullah Secondary School ambayo baadaye imekuja kuitwa Fidel Castro. Kwa hivyo hata mapinduzi yamenikuta kule Pemba.
Mimi labda nianze kusema neno hili ambalo linanivutia kwa nchi ya Uganda. Nchi ya Uganda tukiitizama mpaka huyu Museveni na Obote kurudi mara mbili, wamepitiwa na marais tisa, lakini marais hao wote tisa hawajaubadilisha mziki wa taifa wao, ile tunaita national anthem, na ile bendera yao hawajaibadilisha juu ya zile tofauti, kwa sababu yalikwenda mapinduzi hapa juu ya zile tofauti zilizokwenda zao. Sisi Wazanzibari tuwe labda niseme wa kweli. Ukweli gani tuwe nao? Ukweli tuliokuwa nao ni kwamba tulikuwa tuzungumze hivyo tunavyozungumza kwamba alikuweko mkoloni Mwingereza, alikuweko na sultani, sawa. Lakini Mwingereza angekuwa hajatoa uhuru, mapinduzi yasingefanyika. Lakini Mwingereza alitoa uhuru na aliutoa uhuru ule pale Maisara. Tunaiona ile picha, sijui kama tungeweza tungekuwa katika Zoom tungeionyesha, tungeidisplay. Tunaona pale mfalme wa Uingereza amemwakilisha mwanamfalme, amemwakilisha malkia. Tunamwona Alhabib Said Omar bin Sumeit yuko pale, ambaye ndio alopiga fatha na najaribu kuichunguza sana ile picha, wananambia na nyuma alikuweko Sheikh Abdallah Saleh Farsy. Kwa hivyo tulipewa uhuru tarehe 10 Disemba, ikaundwa serikali, serikali ambayo ilidumu kwa mwezi mmoja, yaani kutoka Disemba 1963 mpaka tukafika 64 tarehe 12 Januari yakafanyika mapinduzi. Kwa hivyo sisi Wazanzibari tuiandike history kama ilivyo, tusiandike kama vile wanavyosema Wamarekani weusi history instead of history, history, kwa sababu sasa hivi tunachokiandika ni history. Tunakataa kitu kilichokuwa kimekuweko. Ni lazima tukubali kwamba tulikuweko na mkoloni, tulikuwa na sultani au umeondoka sultani, imekuja serikali iliyokabidhiwa uhuru, ikawa ni serikali kamili na ilipotoka serikali ile yakaja mapinduzi, na baada ya kuja mapinduzi serikali nayo imedumu siku 100 ile ya mapinduzi, Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Kikaja kitu gani? Ukaja muungano, na baada ya kuja muungano Zanzibar na Tanganyika tukapata neno nini? Tanzania. Kwa hivyo lazima tuizungumze historia kama ilivyo. Mimi mweledi Ghassani na Hilmi, haya neno yangu nimeweka, nimelitandika jamvi, ndo ufunguzi, nafikiri inatosha, alafu taendelea kuzungumza. Asante.
Jazakallahu kheri bwana mzee wetu kaka yetu Hamza kwa kututandikia jambo, kutufungulia. Tunamshukuru sana kabisa. Mwenyezi Mungu azidi kukubali na kuhifadhi. Asante. Naona kaka yetu Ismail bahati nzuri amefanikiwa sasa kupanda juu. Ismail, karibu sana kabisa.
Asante Mohamed, inshallah mnanisikia.
Tunakusikia vizuri sana, jazakallahu kheri, tunakusikia vizuri sana sana kabisa. Naam, tupe maoni yako kuhusu siku hii ya uhuru wa Zanzibar tarehe 10 Disemba.
Asante.
Tunayo, kwa nini ni tunapaswa kuiadhimisha?
Asante, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu.
Kwanza na mie niombe radhi, manake nimepanda kwa sababu mmeniomba, lakini kidogo nilikuwa nimekamia, sijui katika kukamia ndio amekuja mtihani, maanake ghafla kidogo kichwa kinanisumbua, lakini nimemeza dawa inshallah. Labda mtaona kwamba sina ile energy mliokuwa mmeizoea, lakini nitajitahidi niseme ambayo mmetaka kuyasema, kwa sababu kama nilivyosema leo nilikusudia hasa tangu mapema baada ya kuona tangazo kwamba nimetaka kushiriki kwa sababu kabla sijaingia kuna vitu labda niseme kwamba kadri tunavyokwenda tunapata taarifa nyingi mpya ambazo pengine huko nyuma hatukuwa tukizijua na zinatusaidia kutupa mwangaza juu ya tulikotoka na tulipo, hasa hasa nyaraka ambazo zinatoka Uingereza, zile ambazo wanaziita declassified documents, nyaraka ambazo zilikuwa za siri za wakati wa ukoloni na ambazo sasa ziko kweupeni, ziko hadharani, watu wanaweza kuziona. Sasa nianze kama walivyosema, Mimi nimekuwa miaka yote tangu kupata ufahamu wangu ni mmoja katika wanaoamini kwamba hatuna sababu ya kwa nini tusiitambue na tusiiadhimishe siku ya uhuru wa Zanzibar ambayo ni tarehe 10 Disemba 1963, kwa sababu ni siku ambayo nchi yetu ilipata uhuru, na pamoja na ikhtilafu ambazo nitazisema punde hivi, lakini hakuna shaka yoyote kwamba Wazanzibari kupitia vyama vyao vyote vilivyokuwepo kipindi hicho waliukubali na wakaupokea uhuru huu. Kwa nini nasema hivyo? Kwanza, katika kuupigania vyama vya siasa vitatu vikubwa kwa wakati huo, chama cha Zanzibar Nationalist Party, chama cha Afro Shirazi Party na chama cha Zanzibar Pemba People's Party walishiriki kwa pamoja katika jitihada za kupigania uhuru huu. Hatua za kuelekea katika uhuru huu, mbali ya chaguzi ambazo zilifanyika Zanzibar, lakini mazungumzo yaliyopelekea uhuru huu yalifanyika Lancaster House London. Vyama hivi vyote vitatu vilishiriki mazungumzo ya awali ambayo hakuwa na mafanikio makubwa yaliyofanyika mwaka 62 mwezi Machi, na baadaye mazungumzo ya pili ambayo yalikuja yakafanyika mwezi Septemba mwaka 63 ambayo ndiyo yaliyokubaliana vyama vyote kwamba uhuru wa Zanzibar utolewe tarehe 10 Disemba, na hata katiba ya uhuru ambayo ilitumika katika kipindi kifupi hicho ilikubaliwa na vyama vyote hivyo vitatu kikiwemo chama cha ASP. Na pamoja na kwamba haya hatuyasemi kutokana na matukio yaliyokuja kutokezea baadaye, lakini ukweli ni kwamba kuna mchango mkubwa sana wa ASP katika katiba ile kupitia kwa wataalamu wake na hasa washauri wake wa kisheria akiwemo Profesa Thomas Frank ambaye alikuwa ni kutoka Canada huyu. Alikuwa mshauri mkubwa wa kisheria wa ASP na ndio waliosimamia kuingizwa kwa tamko la haki za binadamu, yani Bill of Rights, katika katiba ya uhuru wa Zanzibar, kwa hofu kwamba wao wakiwa chama cha upinzani pengine wanaweza kutendewa mambo ambayo si ya kidemokrasia na kwenda kinyume na haki za binadamu. Kwa hivyo wakashikilia na tamko lile likaingizwa kwa ukamilifu. Katiba ya Zanzibar ikawa progressive ukilinganisha na katiba za nchi nyingi ambazo zilikuwa zimepata uhuru kutoka Uingereza. Kwa hivyo la kwanza ni ile kwamba ulipiganiwa na wote, ukafanyiwa kazi na wote, na mikutano ya Lancaster House wakashiriki wote, tarehe ikapangwa na wote na ukapokelewa na wote. Kwa hivyo hiyo ni sababu moja kubwa sana ambayo mimi naamini kwamba inatufanya tusherekee uhuru huu. Lakini la pili ni kwamba ni kupitia uhuru huu ndipo Zanzibar ilitambulika kama ni dola miongoni mwa madola makubwa. Si kwamba haikuwa dola hapo kabla, tuna taarikhi kubwa, pengine huko mbele kama hali itaniruhusu nitaelezea, lakini tunajua kwamba Zanzibar ilishatambulika kama ni dola kabla ya huo mkataba wa Mahmia ambao ulikuja kusainiwa mwaka 1890, na ilikuwa tayari kuna ofisi za kibalozi ambayo ni katika kipengele muhimu sana cha dola kutambulika, ni nchi za kigeni kuitambua. Na Zanzibar tayari kulikuwa kuna ubalozi wa Marekani, kulikuwa kuna ubalozi wa Uingereza, kulikuwa kuna ubalozi wa Ureno, kulikuwa kuna ubalozi wa Ufaransa, kulikuwa kuna ubalozi wa Ujerumani, kulikuwa kuna ubalozi wa Italy na nchi nyingine kubwa kubwa kabla ya kuwekwa katika mahmia ya Mngereza mwaka 1890. Bali na Zanzibar yenyewe pia ikapeleka mabalozi maarufu, tukio la kumpeleka Ahmad bin Naaman Al-Kabi ambaye alikwenda kuwa ni balozi wa Zanzibar Marekani mwaka 1841. Kwa hivyo ilikuwepo ikaingizwa katika mahamia ambayo kwa hakika baadaye ilikuwa kama ni ukoloni tu, lakini hatimaye tarehe 10 Disemba ikarudi kuwa ni dola kamili, na hatua hii ikaipelekea Zanzibar kuingia katika Umoja wa Mataifa ambao katika mahusiano ya kimataifa ya leo na chini ya sheria za kimataifa ndio kilele cha kutambulikana nchi kuwa ni dola. Tarehe 16 Disemba 1963 Zanzibar ikakubaliwa kuwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa. Na labda niseme leo kwa hasa nyewe wengine washabiki wa mpira, leo Morocco imeshinda mechi punde hivi na kuingia katika semifinals. Nchi tatu ambazo zilisponsor, zilikuwa wadhamini wa hoja ya Zanzibar kutoka katika Baraza la Usalama kwa maana Security Council kuingia kupeleka katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa General Assembly kusponsor motion ya Zanzibar kuwa taifa huru ilikuwa ni Morocco, Ghana na Uingereza. Kwa hivyo tumetambuliwa kuwa dola kupitia uhuru huo tarehe 10 Disemba. Na hilo niseme ni kwamba si kama inavyosemwa na wengi kwamba labda ilikuwa wengine hawakutambua, tutazungumza muda mfupi ujao. Lakini hata katika mapinduzi, moja katika hutuba ambazo nimewahi kuzisoma za Mzee Karume alipokuwa na hofu kwamba kuna mataifa ya nje yanataka kuingilia kuyazima mapinduzi tarehe 12 Januari, katika moja ya hutuba zake kupitia redio Zanzibar aliyaonya kwa kusema kwamba haya ni matukio yanayofanyika ndani ya Zanzibar, nchi huru, nchi za nje hazipaswi kuingilia. Kwa hivyo wao wenyewe wakitambua uhuru huo. Kwa hivyo kwangu mimi hizi ni hoja mbili kubwa sana za kusema kwamba kwa nini tunapaswa kuisherehekea siku hii. Bila shaka yako matukio, na nitakusikiza Mohamed kwamba ungependa kama niyaseme sasa uchambuzi wangu wa baadhi ya mambo au kama ungependa niyaseme baadaye, hayo nitawasikiliza wenyewe kwa sasa. Kama mtaka niendelee ama kwa ufunguzi nisite hapa na wasikiliza nyinyi wenyewe.
Nadhani kwamba uendelee bwana, bora uendelee.
Basi nawashukuru na nitajaribu kwa ufupi, japokuwa nadhani ni muhimu kuelezwa kwa sababu vizazi vya sasa vingi hawavijui. Kwanza niseme kwamba pamoja na kuutambua uhuru huo, haiondoshi ukweli kwamba Zanzibar ilikuwa imegawanyika, na pamoja na kwamba vyama vyote vilikuwa vimeukubali, lakini Zanzibar ilikuwa imegawanyika. Na bahati nzuri hili, kama mtakumbuka, mwaka jana siku kama leo tulipokuwa tukizungumza hili, Profesa Ibrahim Nur Sharif ambaye bila shaka hakuna mtu anayemtilia shaka juu ya kuutambua uhuru huu, alituambia kwamba yeye akiwepo katika viwanja alishuhudia kwamba nchi ilikuwa imegawanyika na zaidi ulikuwa ni upande mmoja ulioshiriki sherehe zile. Sasa hilo linatupa historia kwamba yalikuweko makovu huko nyuma ambayo yalipelekea jamii ya Kizanzibari kugawanyika, na pengine ndio matokeo yake wasioitakia kheri Zanzibar wakaweza kuyatumia hayo kuingilia kati. Kwa hivyo hili nadhani ni muhimu kulitambua, pamoja na kwamba tunasema ni tukio muhimu la kihistoria linafaa kuadhimishwa, lakini lazima pia tuwe wa kweli wa historia kwamba jamii ya Kizanzibari ilikuwa imegawanyika na hilo likatumika na wasioitakia kheri Zanzibar kuifisidi siku hii na mambo mengine mengi yanayohusu Zanzibar huko mbele. Na pili, bila shaka hilo ndilo lilopelekea mapinduzi kufanikiwa, hata kama kuna nadharia nyingi kwamba ni mapinduzi au mavamizi, lakini vyovyote itakavyokuwa yasingeweza kufanikiwa kwamba pia nayo hayakuungwa mkono na walio wengi ndani ya Zanzibar ambao pia walikuwa wakipinga uhuru huu baadaye, pamoja na kwamba walishiriki katika juhudi za kuuleta. Kwa hiyo nafikiri hilo moja muhimu kulitambua. La pili ambalo hatuwezi kulikwepa katika mjadala wa siku ya leo ni kwamba ni swala zima la fakta ya waliotoa uhuru huu wenyewe, yani Waingereza, kwamba wao wenyewe walikuwa ndio mafisadi wakubwa waliokuja kuufisidi uhuru huu ndani ya kipindi kifupi. Na hili ni muhimu kulieleza kwa kizazi cha sasa, na katika zile nyaraka nilizosoma pale mwanzo zinatudhihirishia hivyo. Utagundua kwamba tangu mapema Waingereza walishiriki pakubwa kupandikiza migawanyiko Zanzibar. Kitabu hichi kilichoandikwa na almarhum Sheikh Maulidi Mshangama kinachoitwa Zanzibar, The Last Years of the Protectorate, A Constitutional and Political Account, kinakuonesha nyaraka za Uingereza zinavyokuonesha tangu miaka ya 40 wakati kunataka kuandaliwa uchaguzi wa mwanzo wa Zanzibar baada ya jaribio la Uingereza la kutaka kuleta ufisadi wa uwakilishi wa kikabila ukapingwa na wazalendo wa Zanzibar, basi wao wakataka kuleta ufisadi mapema sana. Utakuta kwamba katika nyaraka zile walikuwa wanasema Waingereza, maafisa wao wa kikoloni wakishauriana na ofisi ya makoloni iliyokuwa London kwamba wakupiga kura wawe Wazanzibari wenye asili ya Kiarabu na Wazanzibari wenye asili ya Kihindi na kuwaacha wengine. Lakini ikawa ni Arab Association, jumuiya ya Waarabu, na gazeti kama la Mwongozi ndio likawa mstari wa mbele kuandika tahariri na kufanya madai kwamba hatuwezi tukawaacha waliokuwa wengi katika Zanzibar ambao ni Wazanzibari wenye asili ya Kishirazi na asili za Kiafrika, kwamba hawa wasiweze kupiga kura. Lakini utaona tangu mwanzo njama za Mngereza zilikuwa ni kutaka kuwagawa Wazanzibari ili kuja kupandikiza chuki, na hili Waingereza wamelifanya katika nchi nyingi ambazo walikuwa na kama na chuki nazo, kwamba hata wakizipa uhuru basi waziwachie mbegu za fitna ambazo zitakuja kuleta vurugu huko mbele. Lakini la pili, utakuta, nafupisha tu kwa sababu ya muda, utakuta makamishna mbalimbali walioletwa na Waingereza kuja kufanya mapendekezo ya kikatiba kuelekea katika uhuru, walikuwa wanaleta hoja ambayo si hoja yao. Mfano mzuri ni Sir Hilary Blood ambaye aliletwa hapa 1960, kama ni kamishna nafikiri watatu katika jumla ya makamishna waliokuja vipindi mbalimbali.
Utakuta yeye ameletwa kuja kufanya mapendekezo ya katiba ya Zanzibar kuelekea uhuru na vipi chaguzi zifanyike, maendeleo ya kikatiba kwa maana ya constitutional development, lakini akaja akaingiza kitu katika ripoti yake ambacho hakikuwemo kabisa katika terms of reference, kusema kwamba Zanzibar haina sababu ya kuachwa kuwa dola huru na matarajio mazuri kwake ni kuunganishwa na Tanganyika baada ya uhuru wake katika mfumo wa shirikisho au iingizwe katika shirikisho la Afrika Mashariki. Sasa unajiuliza, wewe umeletwa kuja kufanya mapendekezo ya katiba ya Zanzibar ya uhuru, hili linakuhusu nini kupendekeza? Isipokuwa ilikuwa ni mambo ambayo tayari kwa yanapikwa. Lakini kama hilo halitoshi, katika hili ushahidi mwingine wa Mngereza na ufisadi wake ni kwamba kulikuwa kuna mtu huyu akiitwa Thomas Forsyth Thompson ambaye huyu alikuwa ni mmoja katika maofisa wa usalama, bila shaka alikuwa ni katika majasusi katika ofisi ya British Resident, na aliendelea kubakia Zanzibar mpaka baada ya uhuru akirithiwa, akabakia mpaka wakati wa mapinduzi. Moja katika nyaraka zake alizoandika baada ya mapinduzi, na baada ya mapinduzi tu akiondoka, ni kama vile kwamba ulijua kwamba aliletwa kwa kazi maalum, akasema kwamba future ya Zanzibar, yani mustakbali wa Zanzibar ni kuunganishwa na Tanganyika. Kwa hivyo uhuru huu, hoja yangu hapa kwa kufupisha, sababu maelezo yako mengi, ni kwamba Waingereza wenyewe waliokuwa wameutoa walishajiandaa kuupokonya na kuukabidhi kwa wakala wao ili kuweza kuendelea kuitawala Zanzibar kwa sababu ya hofu pengine ya influence kubwa ambayo Zanzibar inayo. Na hiyo inanileta katika nukta ya tatu ambayo ni Tanganyika factor katika uhuru huu. Utaona tangu mwanzo Julius Nyerere alijiingiza katikati, na bila shaka kulikuwa kuna mazungumzo, baadhi yao yamerekodiwa katika kitabu cha Sheikh Maulidi Mshangama kwamba walikuwa wakisema kwamba njia pekee ya Zanzibar kuidhibiti ni kupewa Tanganyika waidhibiti, na ndio maana kulikuwa kuna mashauriano ya karibu katika baadhi ya wanasiasa wa ASP ndani ya Zanzibar na watano Tanganyika kabla ya uhuru wa Tanganyika na baada ya uhuru wa Tanganyika kufanikisha lengo hili. Kwa hivyo hili nalo pia muhimu kulitambua. Na la mwisho ambalo nataka kulisema Mohamed, ni kwamba hili ni nukta tu. Wengi wanaopinga uhuru huu na zaidi utakuta kwamba ni baadhi ya wanasiasa waliokuwa wameshiriki mambo haya kutoka Tanganyika au mawakala wao, na nasema si Watanganyika, ni wanasiasa ambao wamekuwa wakishiriki mambo haya, kwa sababu kuna Watanganyika wengi waliokuwa wanauelewa sasa baada ya kueleweshwa. Lakini utaona hoja yao wakisaidiwa na baadhi ya mawakala wao ni kwamba uhuru huu unapingwa kwamba ati ulitolewa na sultani au ulitolewa kwa sultani ambaye alikuwa na mamlaka na haukutolewa kwa serikali ambayo ilikuwa imechaguliwa. Lakini la ajabu ambalo hawalisemi, na hili niligundua mimi nilipokwenda katika bunge la katiba, kwamba uhuru wa Tanganyika wenyewe wa tarehe 9 Disemba 1961 ambao wanauadhimisha na kuusherehekea wenyewe umetolewa katika katiba ambayo haina tofauti kubwa na katiba ya Zanzibar 1963. Kama kuna tofauti ni katiba ya Zanzibar ilikuwa imara zaidi kwa kuingiza tamko la haki za binadamu ambalo Nyerere alikataa lisiingizwe katika katiba ya uhuru wa Tanganyika. Lakini kwa mnasaba mamlaka, katiba ya uhuru ya Tanganyika 61 tambua malkia wa Uingereza kwamba ndiye malkia wa Tanganyika na ndiye head of state, mkuu wa nchi, na alikuwa anawakilishwa na governor general ambaye alikuweko Tanganyika, na mamlaka aliyopewa governor general katika kumwakilisha malkia wa Tanganyika ndani ya katiba ya Tanganyika huru ya mwaka 61 hayana tofauti yoyote na madaraka ambayo alikuwa nayo sultani wa Zanzibar kama mfalme wa kikatiba, constitutional monarchy, ndani ya katiba ya Zanzibar. Vipi watu hao wanautambua uhuru wao na kuuadhimisha, lakini kwa hoja ile ile wanaitumia kuupinga uhuru wa Zanzibar kusema kwamba tuna sultani, isipokuwa ni katika zile zile fitna zilizoletwa kuwagawa Wazanzibari ili kuweza kukidhi yale matakwa ambayo yalipandikizwa na Mngereza baadaye na yakaja akafanikishwa kupitia kwa wakala wao Nyerere kupitia Tanganyika hadi leo. Kwa hivyo siku hii Mohamed, hatupaswi kuikataa. Ni siku adhimu kwa Zanzibar, ni siku ambayo Zanzibar ilirejesha, sababu Zanzibar ilikuwa huru kabla, ilirejesha uhuru wake na ikatambulika miongoni mwa madola, na ndio sababu ya kiti chetu kiko Umoja wa Mataifa hadi leo. Kwa mujibu wa UN Charter, kiti cha Zanzibar hakijaondoka, hakitumiki tu kwa sababu ya muungano. Siku yote Zanzibar ikisema inataka kurejea kiti chake, ile dhamana sponsorship iliyofanywa mwaka 63 tarehe 16 Disemba iko pale pale na kiti cha Zanzibar kiko pale. Kwa hivyo si tarehe kabisa ya kuidharau au ya kuipuuza katika historia yetu. Nimalizie hapo mama, asante sana.
Asante sana sana kabisa kangu Ismail kwa kutuonesha njia kwa kusema kweli ya kupita katika kuzungumzia siku hii ya uhuru wa Zanzibar na kutuelekea nukta ambazo hakika ni muhimu sana katika kuzikumbuka ili tuizungumzie siku hii katika muktadha wake kwa namna ambayo inapaswa kuzungumziwa. Naam, naona hapa juu tunaye Haji, tunaye mtu wa kale, kuna mgeni nadhani atakuwa ni Ali huyu, tuna Mtune, tuna Nkuba. Labda niwakaribishe nanyi wenzangu na Hilmi mwenyewe pia Mohamed Rahbi ambao mpo hapa juu saa hizi, ikiwa mna mchango wote au mna maswali katika kuiadhimisha siku hii ya uhuru wa Zanzibar tarehe 10 Disemba mwaka 2022, tukiadhimisha miaka 59 tangu 963 mpaka mwaka 59 tangu Zanzibar ipate uhuru wake. Tumesikia hayo machache kutoka kwa kaka yetu Ismail Jussa hapa. Kabla ya hapo alikuwa ni mzee wetu Hamza Rijal. Namuona Nkuba anawasha maiki yake. Nkuba, karibu sana ndugu yangu.
Na asante shehe. Bwana samahani, mimi nilikuwa nataka kumuuliza kidogo Mheshimiwa Ismail Jussa. Nimemsikia amesema moja kati ya mambo ambayo yameandikwa kwenye katiba ile ya Tanganyika kipindi cha uhuru. Nimesikia jambo jipya kabisa ambalo si hatujaelezwa, nafikiri labda ni moja kati ya mambo labda yanayofichwa. E, kwa jinsi ambavyo tunaelezwa Tanganyika kwamba hiyo tarehe 9 huyo gavana ambao alikuwa anaishikilia, alikuwa anaongoza huko anamwakilisha malkia, aliachia madaraka yote na akarudi kwao. Sasa sikujua au hakuna tena palipoandikwa kwamba gavana yule kwenye katiba ilikuwa imeandikwa kwamba gavana yule ataendelea kumwakilisha malkia na kuwa malkia ndio head of the state kwa Tanganyika, kitu ambacho huwa tunaambiwa maybe nafikiri kabla ya 61 ile ilikuwa mwaka ambao ulifanyika uchaguzi ambao TANU walishinda na Nyerere akawa waziri mkuu. Hiyo tu ndio huwa tunaambiwa. Sasa labda nifafanulie vizuri hapo ni kivipi ambacho ni namna gani ambavyo hii jambo lilitokea, maanake sisi katika vitabu vya historia hatupate ya mambo.
Asante ndugu yangu Nkuba kwa swali lako, ingawa nataka pia kuzingatia kuweka mazingatio kwamba tunazungumzia uhuru wa Zanzibar leo, sio uhuru wa Tanganyika eh. Na kwa hiyo nyinyi uhuru wenu ulikuwa ni jana, washemegi zetu. Lakini hata hivyo madhali limetajwa na mzungumzaji na ungependa ufafanuzi kidogo, basi nakuomba Ismail, kwa hisani yako tupatie ufafanuzi kidogo anachotaka kujua Nkuba. Anadhani kwamba kuna jambo halijamkalia sawa yeye kwamba tarehe 9 wao tarehe 9 kwamba ilikuwa ndio siku hasa ya uhuru wao na kwamba governor aliondoka hapo hapo alifunga virago akaondoka, wakabaki na mamlaka yao kamili. Endelea hapo Ismail.
Asante na nimshukuru, mimi nimefurahi kaliuliza swala hili na nimpe pole kwa sababu yeye kama sisi wengine wengi, bahati nzuri labda baadhi yetu tumekuwa hatukubali propaganda ambazo tumelishwa na tumekuwa tukifanya utafiti huru kuyatambua mambo haya, lakini halaumiki. Ndio mambo ambayo tumeaminishwa muda mrefu ili kuridhisha watu fulani. Wanasema history is written by the victors, wanaoshinda ndio wanaoandika historia. Hili mara nyingi halisemwi kwa sababu likisemwa litavunja hoja hizi ambazo wamekuwa wakizitumia dhidi ya Zanzibar. Lakini ili nisichukue muda mrefu tu kumsaidia ndugu yangu huyu ni kwamba katiba ya Tanganyika kwenye chapter katiba ya Tanganyika huru kwenye chapter ya pili kuna ibara ya 11, 12, 13 na naomba nimsomee kama ifuatavyo, kwa sababu bahati nzuri na akienda katika Twitter yangu leo niliiweka kipande hicho, atakuta kuna sehemu imeandikwa pale the Governor General na inasema ibara ya 11, there shall be a governor general and commander in chief who shall be appointed by Her Majesty and shall hold office during Her Majesty's pleasure and who shall be Her Majesty's representative in Tanganyika. Ibara ya 12 inayofuata inasema a person appointed to the office of the A person appointed to the office of Governor General shall, before entering upon oath to the office, take and subscribe the oath of allegiance and such oath for the due execution taken by his office as may be prescribed by Parliament.
Niseme tu hii parliament inayokusudiwa hapa ni parliament ya Tanganyika hii, na ibara ya 13 inasema whenever the office of Governor General is vacant or the holder of the office is absent from Tanganyika or is for any reason unable to perform the functions conferred on him by this constitution, those functions shall be performed by such person as Her Majesty may appoint, or if there is no person in Tanganyika so appointed and able to perform those functions, by the Chief Justice. Alafu inafuata hapo hapo chapter 3, chapter ya tatu inazungumzia parliament. Hapa nitasoma kitu kidogo tu. Part 1 ibara ya 14 inasema there shall be a parliament which shall consist of Her Majesty and the National Assembly. Mbali ya huko mbele pia kuna ibara mahsusi inayosema kwamba Her Majesty atakuwa ndio mwenye executive authority in Tanganyika. Kwa hivyo hii ndio katiba ndugu yangu ya Tanganyika huru ambayo nyewe wenzetu mnasherehekea uliotolewa tarehe 21 tarehe 9 Disemba 61, wala haujafanya uhuru wewe haramu, kwa sababu Tanganyika bado ilikuwa na mtawala malkia ambaye alikuwa na mamlaka kupitia kwa gavana wake kama ambayo alikuwa nayo sultani wa Zanzibar. Tofauti yake ulikuwa na sultani wa Zanzibar ambaye alikuwa ni Mzanzibari, nyie wenzetu mlikuwa bado mna malkia ambaye hakuwa hata Mtanganyika, kama ambavyo mpaka leo iko kwa Canada, iko kwa Australia, iko kwa New Zealand na nchi kadhaa ambazo bado ni dominions. Lakini iliendelea hivi hadi tarehe 9 Disemba 1962 ndipo Tanganyika ikatangaza jamhuri, na ndipo sasa badala ya waziri mkuu kukawa kuna rais ambaye akawa ni huyo Julius Nyerere aliyokuwepo kabla akiwa waziri mkuu kabla hajajiuzulu. Sasa hatuwasikii wa Tanganyika wakihesabu uhuru wao kuanzia 62 ambao ndio imekuwa jamhuri, mnasherehekea kuanzia 61 ambao ni sahihi kabisa, lakini bado kwa Zanzibar linakuwa ni hoja hiyo, kwa sababu tu ya kutaka kuhalalisha mambo ambayo wanasiasa wa Tanganyika wakati huo na wengine mpaka leo wanataka kuendeleza kwa nia ya kuidhibiti Zanzibar. Kwa hiyo ndugu yangu, huu ndio ukweli wa kihistoria ambao upo na hauondoki, unapatikana ndani ya katiba ya Tanganyika. Lile lililoonyeshwa lilikuwa ni stage show tu, kwa sababu palikuwa pameondoka hatua moja ya kikatiba kuja ya pili. Kwa hivyo yes, governor na sharti tutofautishe, kuna governor na governor general. Mtu yule yule aliondoka as governor akaagwa, kisha akarudi tena kama governor general akimwakilisha malkia kwa mwaka mzima kabla Tanganyika haijakuwa jamhuri. Na labda nimalizie tu kwa hoja hii kwamba kama hoja hiyo pengine hata Zanzibar pamoja na kwamba ilikabidhiwa uhuru ikiwa inaongozwa na sultan kama mfalme wa kikatiba, lakini ikiwa na waziri mkuu kama ambavyo Tanganyika ilikuwa nayo, pengine nayo katika hatua za mbele ingeamua kubadilisha ikawa ni jamhuri kupitia hatua za kikatiba kama ambavyo Tanganyika imefanya. Lakini vyovyote iwavyo, iwe kwa utawala na mfumo wake umebadilika, iwe kwa njia ya mapinduzi au kwa njia za kikatiba, bado haifuti uhalali wa tarehe 10 Disemba 1963 kwamba ni tarehe halali kihistoria na kisheria na kikatiba kwamba ndio tarehe ya uhuru wa Zanzibar, na mpaka leo ndio inayotambulika hata katika Umoja wa Mataifa. Asante.
Asante sana kabisa kakaangu Ismail, natarajia ndugu yangu mkubwa atakuwa ameridhika na jawabu yako. Nimeona hapa umepanda ndugu yangu Peter, wakili Peter, na nimeona pia tayari yupo Mtune, yupo Haji tangu mwanzo hapo, Haji Kitali Mtwakale na hapa Bwana Hassan pia Maulana, karibu sana kabisa, na yeyote yule ambaye angependa kuzungumza, naomba washe maiki yake ili tumpe ruhusa. Naam, wakili Peter Kibat, wakili Peter Madeleka, karibu sana.
Nakushukuru sana kaka Mohamed kwa kunipa nafasi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Washiriki wote pia na wasalimu popote pale mlipo, nikiamini mko salama. Nashukuru kwa mchango wa kaka Ismail Jussa, nimeusikia punde tulivyoingia hapa, na mimi nina machache kabisa tu ya kujazilizia katika kile ambacho amekizungumza kuhusiana na uhuru wa Zanzibar. Kwanza mimi kuna jambo moja ambalo linanishangaza sana katika historia ya Zanzibar na historia ya Tanzania kwa ujumla, kwa sababu kwa mfano mpaka sasa hivi Zanzibar ina serikali ambayo inajiita ni serikali ya mapinduzi, wakati ambapo sio kweli kwamba hiyo serikali imetokana na mapinduzi. Fakti kwamba mwaka 64 yalifanyika mapinduzi na ikapatikana serikali haina maana kwamba serikali zote zilizofuata zilikuwa ni za mapinduzi. Kwa hiyo nilitarajia pia wakati ambapo watu wanajadili tarehe ya uhuru halisi wa Zanzibar na mapinduzi ya Zanzibar mwaka 64 Pia wangejadili uhalali wa hili neno mapinduzi kuendelea kutumika katika serikali iliyopo ambayo imetokana na kura, whether ni uchaguzi ulikuwa sio halali au namna gani, lakini walau kuna process ilifanyika ambayo ikaja kujustify uwepo wa hii serikali iliyopo leo, kwa sababu kitendo cha kushindwa kujadili swala hili ndiyo pengine linapelekea uhuru wa Zanzibar wa Disemba 10, 1963 ufunikwe na ionekane kwamba mapinduzi ndio uhuru wa Zanzibar, kitu ambacho kimsingi kihistoria kama kaka Jussa alivyosema sio sahihi. Kwa hiyo nitarajia tu kama kwa sababu kuna serikali Zanzibar, iitwe tu serikali ya Zanzibar. Kuendelea kuita serikali ya mapinduzi, mtu ambaye kazaliwa leo anaweza akafikiri kuna mapinduzi yametokea, wakati hayo mapinduzi hajayaona. Na hata kama mapinduzi yao yalitokea, yanasomeka katika historia, yabaki hivyo kama tunavyosoma leo uhuru wa Zanzibar wa Disemba 10, 63 kama historia inavyoeleza. Hilo la kwanza, lakini la pili, kiukweli Wazanzibari hawatendewi haki na kimsingi hawajitendei haki wenyewe kwenye swala hili la uhuru wa Zanzibar. Tunafahamu nini maana ya uhuru. Uhuru ulitokana na ukoloni, kwamba mwanzo tulikuwa hatuna mahusiano ya kikoloni na baadhi ya nchi ambazo zilikuja kuweka utawala wao hapa katika nchi zetu, lakini baadaye mahusiano yao yalipokoma ndio tukajiita huru. Sasa wedha kuna mambo fulani fulani yalikuwa bado hayajakuwa achieved kwenye hicho kinachoitwa uhuru, lakini hilo haliwezi kuondoa ukweli kwamba kwa nyakati tofauti tofauti nchi kadhaa za Afrika zilipata uhuru, zilipata uhuru. Inawezekana kabisa Wazanzibari katika kile ambacho walikuwa wanakitafuta kuanzia miaka ya nyuma mpaka Disemba 10 mwaka 63 hawakukipata kwa ukamilifu wake, na ndio maana pengine kukawa kuna sababu ya kufanya mapinduzi, lakini hiyo haiondoi bado ukweli kwamba Disemba 10 aliyekuwa mtawala pale Mwingereza aliondoka na state of affair ikabadilika kuanzia tarehe ile, yakaja mambo mengine. Huo ndio uhuru. Kwa hiyo ni vema sasa Wazanzibari wakadai haki yao ya kuadhimisha siku yao muhimu kabisa ambayo pengine waliitafuta kwa miaka mingi sana, wakaja kuipata tarehe 10 Disemba 1963, hata kama kulikuwa kuna mapungufu bado katika kile kilichoitwa uhuru, kwa sababu kaka Mohamed utakumbuka kwamba kwanza swala la mapinduzi katika nchi nyingi za Kiafrika kuanzia mwanzoni mwa miaka ya 60 mpaka miaka ya 80 it was an order of the day katika most of newly independent African countries. Mapinduzi kila mara, hasa kule Afrika Magharibi. Lakini pamoja na hilo kutokea katika hizo nchi, bado historia ya uhuru katika nchi zile iliendelea kuheshimika. Nani hajui kwamba pale Nigeria kila mara mapinduzi yalikuwa yakitokea, lakini mapinduzi yale hayakubatilisha uhuru ambao ulipatikana kwa Nigeria kutoka kwa mkoloni aliyekuwepo wakati ule. Kwa hivyo kama nchi zingine zinaweza kuendelea kuheshimu historia ile kwa vizazi na vizazi, kwa nini Zanzibar historia hii inafunikwa, hata kama kuna baadhi ya kikundi fulani cha watu au Wazanzibari fulani ambao ni wahafidhina hawataki kukubali hili? Kwa nini siku hii inaendelea kufunikwa? Hii siku ingeadhimishwa alongside na hayo mapinduzi, kama watu wanataka kuendelea kuyaita ni matukufu, wayaite ni matukufu, lakini siku hii ya uhuru iadhimishwe na hiyo siku ya mapinduzi wakitaka waiadhimishe. Mi naamini kwa mfano kwa Zanzibar, kama chama kingine kikiingia, kuna baadhi ya mambo hayawezi kuendelea kuwepo katika muktadha wa kawaida. Naamini hivyo, na kaka Jussa, kiongozi wa ACT Wazalendo, anaweza akalisema hili kwa uzuri pia kwamba kama ni kweli ni sera ya ACT Wazalendo kwamba ipo siku akishika nani, mapinduzi ni moja kati ya vitu ambavyo vinapaswa kuendelea kuwa embraced. Sidhani, unaona. Kwa hiyo mimi nikushukuru tu kaka Mohamed kwa kunipa nafasi hii. Nitaka tu niongezee hilo, ingawa najua pengine kunaweza kuwa kuna mambo mengi yamejadiliwa tangu mmeanza kujadili mada hii. Kama nitakuwa nimeyarudia, basi naomba mniwie radhi, lakini kama nitakuwa sijarudia, basi huo ndio mchango wangu, na kama kutakuwa kuna swali lolote ama ufafanuzi, naendelea kusikiliza mjadala huu na nitakuwa tayari kwa lolote lile ambalo litanihitaji kulizungumzia. Asante sana kaka Mohamed.
Karibu sana kabisa Felix, umeinua mkono, nimekukaribisha hapa, umefika.
Asante sana moderator Mohamed na wanajukwaa wote ambao tuko katika gumzo hili la Ghassani. Kiukweli uhuru wa Zanzibar ni tarehe 10 Disemba, hilo halitafutika milele Japokuwa kwenye maandiko ya historia ya nchi ya Zanzibar labda hilo limeondolewa kwa sasa, lakini nina imani watakapoingia Wazanzibari wenye akili zao timamu ambao wanajua thamani ya uhuru wao baada ya kukaliwa kwa karne kadhaa na mataifa ya nje, nina uhakika tarehe 10 Disemba miaka mingine huko mbeleni itaadhimishwa kama uhuru wa Zanzibar. Suala moja la aliloliongelea wakili Peter Madeleka hapa ya kwamba suala la mapinduzi haliwezi kuwa na mandate ya kufuta siku ya uhuru. Uhuru ni kitu kingine, mapinduzi it is another thing. Kwa hiyo kimsingi Zanzibar ilitakiwa iwe inaadhimisha uhuru wake tarehe 10 ya Disemba kila mwaka, kwa sababu ndipo siku ambayo rasmi Zanzibar iliingia katika mataifa ya dunia hii yaliyokuwa huru, kwa maana ya kwamba hayatawaliwi kikoloni. Lakini bahati mbaya sana kwamba amekuja mkoloni mwingine, mkoloni ambaye sasa anatumia mapinduzi na kuyaita matukufu. Na sijajua utukufu, labda tafsiri yake ni tofauti kwenye siasa, lakini utukufu mi nadhani ni wa Mwenyezi Mungu kwangu mimi, lakini kwa kuwa wanasiasa wamelichukua hilo, basi hatuna namna ya kuwazuia, kwa sababu hiyo ndio fani yao, kupindisha vitu kwa manufaa yao. Wamekuwa wakiyaita mapinduzi matukufu ili mtu yeyote asihoji, as if ni maandiko ya Mwenyezi Mungu kama misahafu na Bible. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, lakini mi huwa siku hizi nataka nitambulike kama Mtanganyika na Wazanzibari wote ukiwemo Mheshimiwa Mohamed hapo, nina imani kwamba hata wewe uko proud kujiita Mzanzibari kuliko kujiita Mtanzania, kwa sababu hata hii Tanzania yenyewe jinsi tulivyoipata mpaka leo, mimi sidhani kama kuna mtu aliyeshiriki kikamilifu kuijenga ambaye leo yuko tayari kuisimamia. Wale wale walioanzisha Tanzania leo wao wenyewe kwa wenyewe wanafinyangana huko walipo. Kwa hiyo niseme tarehe 10 Disemba ya mwaka wowote ni siku halali ya uhuru wa Zanzibar, na Wazanzibari wana haki ya kusimama na kusema kwamba siku hiyo ni siku yao ya uhuru na kuna jukumu lao, ni jukumu lao kuadhimisha. Hakuna mtu yoyote ambaye ana haki ya kufuta uhuru wa wananchi wa nchi yoyote ile hapa duniani. Na nilikuwa nafikiri kitu kimoja, sijui kwa nini kwenye Umoja wa Mataifa hakuna dawati ambalo linaweza likapokea malalamiko ya wananchi wa nchi yoyote ambao wanahisi kwamba watawala wao eh, wanawavunjia haki zao za msingi za kiraia. Miongoni mwayo ni hii ya kunyimwa hata kuadhimisha uhuru wao. Niseme tu ya kwamba nichangie kwa kifupi kiasi hivyo, kwa sababu sikusikiliza kwa muda mrefu sana gumzo hili kuanzia lilivyoanza, lakini kwa ufahamu wangu uhuru wa Zanzibari hauwezi kufutwa kwa sababu yoyote ile na tarehe 10 Disemba ni siku halali kabisa ya kuadhimisha uhuru, kama ambavyo tarehe 9 ya Disemba ni siku ya maadhimisho ya uhuru wa Tanganyika. Nyeupe iwe nyeupe, nyeusi iitwe nyeusi. Uhuru wa Tanganyika na Zanzibar ni vitu visivyoweza kufutwa na yani kipengele chochote katika maisha yetu. Asante sana.
Nakushukuru sana kabisa ndugu yangu Felix, nakushukuru sana kabisa kwa mchango wako, na umetaja jambo jingine ambalo bila shaka kule nyuma lilitaja ndugu yetu Peter Madeleka, mapinduzi, dhana ya mapinduzi, kwa mapinduzi yamekuwepo, na Madeleka alisema kwamba ilikuwa ni rule of the day, ilikuwa ndio mtindo wa mambo ulivyokuwa baina ya miaka ya 60 mpaka ya miaka ya 80, na kwa hakika hata hivi sasa katika baadhi ya mataifa ya Afrika Magharibi umekuwa wameshaanza kurudi mchezo huo. Burkina Faso, Mali, Guinea Conakry saa hizi zinaongozwa na serikali za mapinduzi ambazo zimeingia, na Mali amefanya mapinduzi zaidi ya mara moja na kipindi cha miaka hata 4 haifiki. Kwa hivyo kupinduana kumekuwa jambo la kawaida katika mataifa mengi, si Afrika pekee, bila shaka yametokezea pia Latin America na hata mataifa mengine ya nje ya hapo yalikuwa yamekuwa yakipinduana, lakini siku zao za uhuru zimebaki siku zao za uhuru. Labda kabla hajaingia mwingine kule swali la kuchangia, ningependa kurudi kwa kakaangu Ismail Jussa na swali hili. Umetuelezea Ismail mda, namna ambavyo hila zilifanyika za kuondoa za kuupindua uhuru wenyewe wa Zanzibar hata kabla uhuru haujapatikana. Kwa hakika hata wakati watu wanapigania uhuru, kumbe tayari Mwingereza alishakuwa na hila zake za vipi Zanzibar itakuwa baada ya yeye kuondoka. Swali langu kwako wewe ni hili kwamba ni zipi zimekuwa ni athari za kusahaulishwa, natumia neno kusahaulishwa, zipi zimekuwa ni athari za kusahaulishwa kwa siku hii ya uhuru kwa Zanzibar na Wazanzibari?
Ipi athari yake?
Asante Mohamed. Athari moja bila shaka ni ya kukiweka kizazi chetu katika kiza, kwa sababu historia ni historia na historia ndio inayofanya watu kama jamii ya watu kuweza kujitambua, lakini zaidi kama ni nchi vile vile kuweza kujitambua na kujitambulisha vile vile. Kwa hivyo unapoififiza tarehe ambapo nchi ilikuja kurejea hadhi yake ya kuwa dola huru, ni maana yake ni kwamba unawaweka kizani kizazi kizima, na si ajabu leo tunavyozungumza, watu wengi hawaelewi masuala haya, hawaelewi masuala haya ndani ya Zanzibar, hawaelewi masuala haya ndani ya Tanganyika, na sote tumekuwa ni majeruhi au ni victims wa upotoshaji huu wa historia ambao umefanyika miaka nenda miaka rudi, bila shaka kwa faida ya watawala ambao kwa wao kuwaweka watu katika ujinga, kwa maana ya kutokujijua na kujitambua na kutambua historia yao kunapelekea kuwa ni rahisi kwao kuendelea kuwatawala. Na katika hili labda mara nyingi nilikuwa nikipenda sana kumnukuu mmoja katika wasomi maarufu, Profesa Edward Said, ambaye katika vitabu vyake vingi alikuwa akielezea hii dhana ya mara nyingi unapotaka kutawaliwa vitu gani huchukuliwa. Na yeye alisema katika maandishi yake mengi kwamba ukitaka kunyang'anywa au kutaka kutawaliwa kwa urahisi, jambo la kwanza utanyang'anywa utambulisho wako, na akasema utambulisho unatokana na mambo mawili, historia na utamaduni, na akasema roho ya utamaduni ni lugha. Kwa hivyo jambo la kwanza utanyang'anywa historia, kisha utanyang'anywa utamaduni wako, na ukianzia na lugha, kwa sababu ukishanyang'anywa hayo, wewe utakuwa ni rahisi kutawalika, na hilo linalofanyika mpaka hivi sasa hapa kwetu. Kwa hivyo athari moja kubwa sana imepelekea ni hiyo ya kwamba tumefanywa taifa la mazuzu kwa kiasi kikubwa, kwamba hatuitambui historia yetu. Hata utaona kwa mfano leo tulikuwa nikiangalia katika mitandao baadhi ya vijana ambao wamejitokeza kutambua na kutaka kujitambulisha na tarehe hii ya leo tarehe 10 Disemba, lakini wanasema kwamba tarehe ya leo ndio ambayo ilipatikana Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Ni matokeo hayo ya kuto kueleweshwa kwa muda mrefu kwamba jamhuri ni mfumo wa utawala ambao unaongozwa na rais, ambao Jamhuri ya Watu wa Zanzibar ilianza tarehe 12 Januari 64 mpaka pale ulipofanyika muungano na Zanzibar ikaingizwa katika ukoloni mpya. Maana mimi ndio tafsiri yangu ya hicho kinachoitwa muungano. Na hilo tunaweza tukalijadili kama baadaye ama siku nyingine, lakini ni kwamba jamhuri ilimudu huo. Kilichofanyika tarehe 10 Disemba ilikuwa ni dola ya Zanzibar, haijakuwa na mfumo wa jamhuri, ilikuwa na mfumo ambao kulikuwa kuna mfalme wa kikatiba na waziri mkuu ambaye ndiye alikuwa na madaraka. Kama nilivyosema, ni mfumo sawa sawa ambao Tanganyika wakati inapata uhuru ilikuwa nao, ilikuwa na gavana jenerali alikuwa akimwakilisha malkia aliyekuwa ni sasa na mfalme wa kikatiba, na huku ukiwa na waziri mkuu ambaye alikuwa ni Julius Nyerere akiwa na madaraka ya kiutendaji. Lakini haya mambo yote watu wetu hawajui. Na athari nyingine kubwa zaidi ambayo imefanyika ni nadhani lilifanywa makusudi hili ili kuviza juhudi za Wazanzibari kupigania kurejesha mamlaka yao katika nchi yao, kwa sababu ilijulikana kwamba ukiitambua tarehe hii yatakuja masuala mengi. Swala la wanachama wa Zanzibar katika Umoja wa Mataifa kama nilivyosema katika maelezo yangu ya utangulizi litakuja na mambo mengi. Kwa hivyo haya yote, Mohamed, yanafunikwa, yanavizwa ili kutuweka kizani, kuendeleza ukoloni ambao unaendelea hivi sasa dhidi ya Zanzibar. Ndio athari zangu kubwa nazoziona mia mbili kwa katika kuififisha tarehe hii. La kwanza, kuwaweka watu wetu hasa kizazi kipya, vijana ambao hawayajui haya, wasiweze kujitambua na kutambua nchi yao na historia yake, na la pili ni kuendeleza huu ukoloni ambao unafanyika hivi sasa dhidi ya Zanzibar. Asante mama.
Asante sana Ismail. Na lakini nabidi nikuwahi kabisa hapo hapo. Kwa nini umerejea mara kadhaa na hapo umeendelea kurejea? Kwa hiyo unauchukulia muungano kuwa ni ukoloni mwingine kwa Zanzibar?
Kwa sababu nyingi, Mohamed. Kwanza, muungano wa nchi si jambo baya, na nadhani leo hii ikiwa Watanganyika na Wazanzibari watapewa fursa kama wananchi huru kuchagua aina yao mashirikiano, wataamua aina fulani ya muungano ambao utabeba maslahi yao yote. Lakini huu uliokuwepo tangu ulipofanyika, kwanza haukushirikisha watu, lakini pili, kwani nasema muungano, Aliyetengeneza mkataba wa muungano huu ambaye ndiye aliyepewa kazi na Julius Nyerere ambaye alikuwa ni mwanasheria mkuu wa Tanganyika na huyu pia alikuwa ni Mngereza. Pengine inathibitisha ile hoja yangu iliyosema mwanzo kwamba wapishi wa haya yote walikuwa ni Waingereza, kama nilivyoanza kumnukuu Sir Hilary Blood, nikamnukuu vile vile Forsyth Thompson katika nyaraka zao, lakini na huyu Roland Brown amejinasibu na amekaririwa katika nyaraka kadhaa za kihistoria kwamba alipotengeneza mkataba wa muungano aliutengeneza kwa kutizama jinsi mahusiano ya Uingereza na Northern Ireland yalivyosarifiwa. Sasa sote tunajua kwamba Northern Ireland haikujiunga na muungano wa Uingereza kama ambavyo Scotland kwa mfano iliungana. Scotland na England ziliungana kupitia mkataba ikiwa kuna mashauriano. Northern Ireland ilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa limetekwa, lilikuwa ni koloni la Uingereza kwa maana Ireland nzima. Ireland ya kusini ikajikomboa ikatangaza jamhuri yake, Ireland ya kaskazini ikaendelea kukaliwa kimabavu. Sasa unapokuwa na mtu aliyetengeneza mkataba wa muungano wa Tanganyika na Zanzibar akikwambia kwamba yeye ametengeneza kwa kufuata mahusiano ya Uingereza na Ireland ya kaskazini, hayo ni mahusiano ya kikoloni na ndio utajikuta. Na matokeo yake ni nini? Ndio utakuta katika muungano huu mambo yote makubwa ambayo inaitambulisha nchi kuwa dola yamedhibitiwa na Tanganyika kupitia kuvaa koti la muungano: masuala ya mambo ya nje, masuala ya mambo ya ndani, masuala ya ulinzi, uhamiaji, uraia, masuala ya mabenki na sarafu, masuala ya kodi na ushuru wa forodha, ushuru wa bidhaa, masuala mengi tu ambayo ndio ambayo yangeitambulisha dola, Mohamed. Na ingelikuwa haya kweli yanaendeshwa kwa pamoja katika muungano, kukawa kitu kinachoitwa shared sovereignty, yani mamlaka ya pamoja ya kidola yanafaidika yanafaidiwa na nchi mbili kwa pamoja, tungesema kweli muungano. Lakini inapokuwa mmoja anafaidi yote kwa kuvaa koti la muungano na mwingine hawezi kufanya lolote mpaka apate idhini ya mwenye kuyadhibiti mamlaka hayo, upande wa pili, hayo hayawezi kuwa ni muungano, Mohamed, huo ni ukoloni. Ndio msingi wa hoja yangu naposema kwamba muungano namna ulivyoundwa hivi sasa ni ukoloni, kwa sababu za kihistoria, kwa sababu za mfumo wa kikatiba uliotengenezwa kama anavyosema mwanasheria mkuu wenyewe wa Tanganyika Roland Brown, lakini pia kwa jinsi muungano huu ambavyo umeendeshwa katika historia yake ya miaka 58 sasa. Shukran Mohamed.
Asante sana kangu Ismail Juma, asante sana kwa jawabu yako na kwa ufafanuzi. Naam, Hilmi ndugu yangu umerudi, karibu sana tena kwa mara nyingine. Je, una swali au mchango wowote ule Hilmi?
Asante sana Sheikh Mohamed. Mimi kwa hakika kwa sasa sina swali, lakini niendelee kumshukuru Mheshimiwa Jussa kwa kutupatia hii elimu muhimu kabisa. Nafikiri mbeleni nitakuwa na maswali au na mchango. Kwa sasa, kwa sababu na kilemba hiki, ningeomba tuendelee kutoa fursa kwa wenzetu wengine hapa, ndugu zetu, kama wao watakuwa na maswali au michango, tuwape fursa wao kwanza. Asante.
Haya, asante sana. Naam, Hassan upo juu hapa, karibu jambo.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa kweli siku hizi huwa naona raha kusikiliza kwa sababu napata kujifunza zaidi. Kwa hiyo niwashukuru wote kwanza waliohudhuria, wanaojifunza kama mimi na wachangiaji kama mimi. Sheikh Muhammad, wewe endelea.
Haya, asante sana. Haji, upo juu Haji hapa, sijui ni Haijingo na Jirajab huyu.
Sheikh Mohamed, assalamu alaikum. Ni mie lakini nilikuwa natafuta popa kubofya. Naam, samahani, nadhani na mimi niungane pia na waliopita kwamba tunapoona gumzo la Ghassani, wengi wetu huja hapa kwa kujifunza, lakini kwenye high table kawaida si wote wanaozungumza, wengine huwapo angalau kukohoa kohoa. Kwa hivyo alhamdulillah, tunashukuru sana kwa kuwa na mjadala huu wa leo na mada hii ambayo kwamba ni adhimu kabisa katika kushajisha historia ya Zanzibar ya nchi yetu ambayo kwa kweli ilipita kwenye mikondo mingi sana, na unaposikiliza takriban maelezo ya watu wengi hapa, kuna vitu vingi sisi wasikilizaji na wanafunzi tunajifunza. Ni kwamba hii Zanzibar inaonekana ina nakama ya mambo mengi sana, kwa sababu licha ya kwamba tunashangilia uhuru huu wa Disemba 10 kwa serikali ambayo ilikaa madarakani kwa muda wa mwezi mmoja tu kama sitakosea hapo, na hatimaye yakaja mapinduzi yakaiondoa serikali hii. Tukizungumzia hapa kwamba tulipata uhuru kutoka kwa Mwingereza, Mwingereza huyo huyo baada ya mwezi mmoja akazungumzwa kama ni miongoni mwa walioshajiisha kuunda movement ya kuandaa tena mapinduzi ya Zanzibar, Kwa kushirikiana pengine na mataifa mengine, akaiondoa hii serikali ambayo kwamba ilidumu kwa muda mchache sana, serikali ambayo ni vigumu sana kuweza kuihukumu kwa yoyote kwa chochote kile ambacho kwamba kilifanya kwamba ilikuwa na mwelekeo gani kwa mintarafu ya Zanzibar iliyokuwa ni mpya badala ya kuwa under sultanate na protectorate ya Mwingereza kwa muda mrefu. Tunajifunza vile vile kwamba hata hao masultani wenyewe waliokuwepo Zanzibar walikuwa si lolote si chochote chini ya Mwingereza ambaye kwamba alikuwepo hapo akiwa kama ndio kiongozi mkuu wa maamuzi. Tunajifunza kwamba baada ya Zanzibar hata ya hayo mapinduzi yaliyofanyikana 64, tunasikia pia kuna taarifa za kwamba mzee Karume mwenyewe alikuwa anajitayarisha naye kuvua koti. Mara nyingine tunasikia akisema akitaka kutia mpira kwapani, kutokana na dhana ya kwamba aliona kwamba Zanzibar bado haiko huru katika kutatua matatizo yake na kujifanyia mambo yake kikamilifu. Tunaambiwa kwamba dhana zilizokuwa zimetengenezwa enzi hizo za Waarabu kama tunavyoambiwa kwenye historia, na anasema hivi Waarabu kwa sababu hii ni dhana ambayo ilitengenezwa hata kuunda hii motion ya mapinduzi na kupelekea mitafaruku ya mapinduzi ya madhila na mateso na mauaji yaliyotokezea, kuliundwa hii dhana ya kwamba ni hawa ndio wa kuwaondoa. Sasa tumekuja tena kwenye anga nyingine sasa hivi za kwamba watu wengine wamekuwa wakijiuliza, je, hii Zanzibar iliyopita kwenye historia zote hizi mbili za Mwingereza, za Sultanate na hiyo serikali ilidumu kwa muda mfupi iliyoondolewa kwa mapinduzi bado ni huru? Kwa sababu bado tunasikia tena mazungumzo na hoja za msingi kabisa kuhusiana na Zanzibar kukosa nguvu za kuweza kujiongoza, za kukosa sovereignty ya maamuzi yake ya kinchi, kuwa chini ya mambo mengi ambayo yanaamuliwa upande wa bara. Lakini zaidi kinachonishangaza zaidi, Sheikh Mohamed, hapa ni kwamba hii dhana ya kusherehekea independence ya hizi nchi, tumeona Tanganyika imekuwa ikiwa ina kama ina skip kusherehekea hii siku kwa sababu kuna confusion, contradiction hapa kwamba waite ni uhuru wa Tanganyika, ni uhuru wa Tanzania. Tunaona humu viflyer flyer vikitembea kwenye Instagram na sehemu nyingine, uhuru wa Tanzania, uhuru wa Tanzania. Sasa serikali ya Tanzania imekuwa mara nadhani hii ni mara ya pili ikiwa ina skip kufanya sherehe hii, lakini vile vile itakapokuja tena kuzungumzwa sherehe ya mapinduzi ya Zanzibar ya Disemba ya Januari 12, kutokana na huu ufahamu wa hizi historia ambazo tunazisikia kwenye hizi club houses na maeneo mengine YouTube, na wataalamu wengi waliofanya research, walioandika vitabu, kina Ghassani, wazee hao wengi waliotajwa hapo, mzee Hamis Ameri, jamii imekuwa ikijifunza, jamii tunajifunza mengi ambayo tulikuwa hatuyajui. Elimu yetu ya zamani ilikuwa ndio hiyo ilikuwa tukipewa ya kuhusiana zaidi na dhana nzima ya kufahamu kile ambacho kama tunatiliwa kwenye akili, lakini hii nimeona kuwa ni dhama nyingine hii kwamba sasa hivi information ziko, uzitafute tu uzisome, na kwa sababu idadi kubwa ya Watanzania, idadi kubwa ya Wazanzibari, idadi kubwa ya Watanganyika inapata kusikia mengi katika hii mijadala kutoka wengi wenye kufanya tafiti, tunaanza kupata watu wenye ufahamu tofauti ambao ndani yake naamini utatoa elimu kubwa sana kwa jamii yetu kuweza kufahamu na kuweza kufanya maamuzi ambayo yanaweza yakayapeleka mataifa haya yetu mawili kwenye sehemu ambayo itakuwa ni salama ya amani kabisa ya kuweza kujenga mustakabali wa kinchi wa kuweza kuunda zile kufikia zile malengo ya muda mrefu ambayo yalikwama. Kwa hivyo Sheikh Mohamed, mimi niseme kwamba si miongoni mwa wasemaji wenye tafiti, kwa sababu ni mwanafunzi wa hizi Clubhouse, na uliponiita hapa nilikuja na ile dhana ya kwamba utaitwa ukaitwa usiitike, utakuja taka uitwe usitakwe. Kwa hivyo nikapanda hapa kuja kusikiliza kwenye hii high table yako, na naomba kwa hayo machache niliyochangia nirudishe spika kwenu nyinyi wataalamu wetu, muendelee kutufunza. Nashukuru sana kwa nafasi na asante sana.
Haya, nakushukuru sana kabisa ndugu yangu Haji kwa mchango wako, na bila shaka kama tulivyo wengi tunapo hapa kwa ajili ya kujifunza, bila shaka tunashukuru kwa hilo. Kabla sija kwenda kwa wawili hapa, manake nimemwona Peter ya Mdeleka Mwakili msomi hapa amewasha mic yake. Naona pia kuna Panyar hapa ameinua amewasha mic yake muda mrefu, ana maswali ya kuuliza. Maswali mawili nitaomba kuyauliza Haya, moja nitaelekeza kwa Ismail na nyingine baadaye nitaelekeza kwa Peter. Naomba elekezi la kwanza ilikuwa Ismail. Mwenzetu Felix aliuliza kwamba, na hili nitalisisitiza mimi, je, upo uwezekano kwa hivyo wa kisheria? Wewe Ismail ni mwanasheria pia Peter ni mwanasheria. Je, upo uwezekano wa kisheria wa wananchi wenyewe kuidai na kuipata haki ya kuwa na siku ya uhuru mahakamani? Je, ipo kwa namna yote ya kisheria? Ismail, alafu ndio wako Peter.
Kaka Mohamed, kabla kaka Mohamed, kabla kaka Jussa hajajibu swali hilo, samahani kidogo, ndicho nilichokuwa nataka nizungumze.
Naam,
Naomba nichangie kidogo hapo, afu kaka Jussa atakuja kuongezea nyama, najua anafahamu mengi.
naam.
Nilikuwa nataka kusema hivi kaka Mohamed kwamba bahati nzuri nimesoma sheria kadhaa za Zanzibar, sheria nyingi za Zanzibar nimezisoma, ingawa sio zote, lakini nimesoma sheria nyingi za Zanzibar na sijafanikiwa au sijabahatika mpaka sasa kuona sheria yoyote ya Zanzibar iliyotungwa na Baraza la Wawakilishi ambayo inapiga marufuku kutambulika na kusherehekewa kwa siku ya uhuru wa Zanzibar ambao ni Disemba 10 ya kila mwaka. Sijaona hilo katazo. Umenielewa? Na bahati mbaya labda kwa nini hilo halifanyiki kiserikali ni kwamba ukilinganisha na kinachofanyika bara au Tanganyika to be very specific, ni kwamba sikukuu zote na maadhimisho yote ya kitaifa kwa Tanganyika yametungiwa sheria na yanaratibiwa na ofisi ya waziri mkuu chini ya sheria inayoitwa sheria ya sikukuu na sherehe za kitaifa. Kwa hivyo katika ofisi ya waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna kitengo kinachoshughulikia sherehe za kitaifa na sikukuu, na kuna bajeti ya serikali inatengwa kwa ajili ya shughuli hizo, na ndio maana utaona 9 Disemba mwaka huu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ingawa hilo sio swala la Jamhuri ya Muungano, kasema 9 Disemba fedha zote zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya kuadhimisha uhuru wa Tanganyika, maanake uhuru wa Tanganyika sio jambo la Muungano, fedha hizo zipelekwe katika ujenzi wa shule maalum za wale watu wenye mahitaji maalum. Sasa kwa Zanzibar sijaona hiyo sheria kama ipo, lakini hata kama hiyo sheria ipo, na uhakika kabisa kwa asilimia zote kwamba hakuna hakuna sheria inayoharamisha kutambua na kusherekea siku ya tarehe 9 Disemba, siku ya tarehe 10 Disemba kama ndiyo siku ya uhuru halisi wa Zanzibar. Kwa hiyo makundi yoyote makundi yoyote ya kijamii ndani ya Zanzibar, makundi yoyote yale, yawe wawe ni wanasiasa, wawe ni wanaharakati, wawe ni wananchi wa kawaida, wawe ni wanamichezo au wasomi, hawatakuwa wanafanya kosa la jinai kwa mujibu wa sheria za Zanzibar kama wao wataamua kwa namna yoyote ile kuienzi hii siku kwa kufanya jambo lolote tu, ili mradi tu kufikisha ujumbe kwamba siku hii kwao hayo makundi ni siku maalumu ya kutambua uhuru wa Zanzibar. Serikali yenyewe imeamua kukaa kimya ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, na ninaweza nikagesi kwamba kwa nini wamekaa kimya ni kwa sababu hiyo serikali kama inavyojiita ya mapinduzi wakati ule haikuwa na uhalali wa kufanya hivyo, kwa sababu mapinduzi kokote kule duniani hayajawahi kuwa matukufu, labda Zanzibar tu, lakini kwa duniani kote, kwa sababu unapozungumza mapinduzi unazungumza umwagaji wa damu za watu ambao wengi wanakuwa ni wale ambao hawana hatia. Unapozungumza mapinduzi kokote kule duniani unamaanisha kwamba unakuja kuondoa ridhaa ya watu kwenye kufanya jambo fulani, hasa lile la kutoa mamlaka kwa watawala. Sasa wewe unapokuja kuingia madarakani kwa njia za kimapinduzi, ni mara chache mno tumeona jumuiya ya kimataifa ikitambua serikali zinazokuja madarakani kwa njia ya mapinduzi. Unaona kama mwami. Kwa hiyo nilitaka tu kujibu swali hilo of course, na bahati nzuri wewe umeleta kama swali, mimi nilikuwa nataka niweke kitu kama mchango kwamba hakuna wala haitakuwa kosa popote pale Zanzibar au kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla, kama mtu binafsi, taasisi, kikundi fulani kitaamua siku hiyo kufanya shughuli kwa ajili ya kuikumbuka uhuru wa Zanzibar wa tarehe 10 Disemba 63. Asante sana kaka Mohamed.
Haya, nakushukuru sana kabisa ndugu yangu Peter Madeleka, wakili msomi. Ismail, kwako wewe pia ningependa kujua sasa, pengine labda mbali, kwa sababu una pande mbili, upande mmoja wanasheria, upande mmoja wanasiasa. Mbali na suala la kisheria, kisiasa, je, unadhani upo uwezekano wa wananchi wenyewe kuiadhimisha siku hii?
Na mimi mama, nadhani kwa wananchi wetu walivyo, sioni, na kwa sababu hakuna huo mwamko mkubwa kiasi hicho, lakini zaidi kama tunazungumzia kisiasa, ni kwamba lazima uwe na chombo ambacho kitasimamia masuala haya, na nafikiri kwa sababu ya sensitivities ya swala lenyewe na historia yetu ya kisiasa ilivyopikwa, pengine wengi wangekuwa hawana ujasiri wa kufanya hivyo, na hata pale mwanzo ndugu yangu Peter Madeleka akazungumzia kwamba ACT na sera. ACT haina sera, na nadhani hata mimi hapa ninayozungumza nazungumza ni mtazamo wangu. Chama kama chama hakijawahi kukaa kikasema labda kinazungumzia swala la uhuru wa Zanzibar tarehe 10 Disemba na kina sera hiyo katika manifesto zake, lakini hiyo haizuii watu kujadiliana na viongozi individuals wamekuwa wakitoa maoni. Hata kiongozi wa chama ndugu Zitto Kabwe jana tu katika Twitter nakumbuka lilipokuja suala hili zikatajwa tarehe muhimu, akasahihisha akasema kuna na tarehe ya uhuru wa Zanzibar tarehe 10 Disemba, hata kama serikali au mamlaka ambazo ziko ndani ya nchi zimekuwa haziadhimishi, lakini ni sehemu ya historia yetu. Kwa hiyo nadhani kwa tatizo kwanza kisiasa, kwa maana ya kwamba unaanzia wapi, lakini la pili, hata mahakamani ameelezea Peter hapo, lakini nimekuwa nikitafakari, sina jawabu la moja kwa moja, lakini wananchi wanakwenda kudai kupitia msingi gani mahakamani? So mahakamani unachokwenda kufanya ni kwamba kuna sheria ambayo unataka kusema kwamba labda inakwenda kinyume na katiba, lakini mahakama haitungi sheria wala mahakama haiwezi kutoa maelekezo kwa serikali kwamba itunge sheria. Mahakama kazi yake ni kutafsiri sheria, na pale kunapokuwa kuna mgongano inaweza kusema kwa mfano vifungu fulani vya sheria vinakwenda kinyume, au pengine hata sheria nzima kwamba inakwenda kinyume na katiba. Sasa katiba yetu haija ya Zanzibar kwa maana hiyo, kwa sababu masuala haya ya sherehe si masuala ya kimuungano, hata kama yamekuwa yakifanywa yaonekane kwamba ni hivyo hahitaji siku gani, labda ni sikukuu za kitaifa. Kwa hivyo ni vigumu kusema kwamba labda kutakuwa na kitu cha kuanzia kwa wananchi katika kwenda mahakamani kwenda kudai siku ya uhuru, kwa mtazamo wangu mimi. Lakini suala linakuja kwamba masuala haya uende mahakamani, usiende mahakamani, kuwe kuna fursa, hakuna fursa, na mahakama zetu pia tunazijua. Mwisho wa siku itategemea, mara nyingi maadhimisho ya kitaifa kama haya yanategemea nani wanaongoza serikali, na katika hali ya sasa ambapo kuna chama kinatamka hadharani kwamba hakitambui tarehe hii, inakuwa ni vigumu kabisa nafikiri kwa wananchi tu wenyewe kuweza kulipa msukumo, kwa maana ya kuwa na maadhimisho rasmi. Lakini kama ni maadhimisho tu ya watu wenyewe, na nafikiri kuna baadhi ya watu wamekuwa wakijikusanya wenyewe, lakini hayo si maadhimisho rasmi ya kitaifa kama vile ambavyo inafanywa kwa sikukuu nyingine za kitaifa katika nchi yetu. Nafikiri nijibu hivyo Mohamed, asante.
Asante sana kabisa Ismail. Nimemwona ndugu yangu Panyar, muda mrefu umepanda, nakupa nafasi alafu ya ndugu yangu Mohamed Rajab Mahabeshi. Naam, Panyar, karibu.
Asante. Mimi na swali kuhusu ukoloni wa Zanzibar. Watu wengi wamegusia hapo kwamba Zanzibar sasa hivi ni koloni la Tanganyika. Kuna nchi kadhaa hivi karibuni ambazo zilikuwa nchi moja baadaye zikaamua kujitenga. Nchi maarufu ni Czechoslovakia. Czechoslovakia ilikuwa ni union, muungano kati ya Slovak Republic na Slovakia. Mwaka 91 wakaamua tu bila ya kutunishana vifua, wakaamua kila mtu aende na njia yake. Ethiopia vile vile, Ethiopia na Eritrea ilikuwa nchi moja. Eritrea ilikuwa inajitegemea, ilikuwa koloni la Wataliano. Wataliano walivyoondoka, wa Ethiopia wakaichukua. Mwaka huo huo 91 kukawa kuna referendum, Eritrea ikawa nchi ambayo inajitegemea sasa hivi, Ethiopia kwake na katikati hapa ni Sudani ya Kusini. Wao walipigana vita karibuni miaka 50 kati ya Sudani ya Kusini na Sudani ya Kaskazini, Mwaka 2011 kukaa kuna referendum, kila mtu sasa hivi anakaa kwake. Kwa hiyo lakini hata kabla ya hapo kwa mfano Sudani, hata kabla ya referendum watu walikwishaanza kujitenga wenyewe. Watu wengi waliokuwa wenye asili ya kusini walikwisha anza baada ya vita kutulia, waliamua wenyewe kwa wenyewe tu kurudi kusini, na watu wenye asili ya kaskazini wenyewe tu waliamua kuondoka na kurudi kaskazini. Kwa nini kwenye ishu ya Zanzibar kitu kama hicho kisifanyike? Kuwe na referendum, na nyinyi uzuri kwa Kajusa, serikali ya Zanzibar iteni referendum. Baada ya referendum itakayeamua basi kila mtu akae kwake, maisha yaendelee. Lakini in the meanwhile sio idea mbaya kama kila mtu hapa aanze kupiga kura kwa miguu, kama walivyofanya vile watu wa Sudani ya Kusini. The Southerners walikwisha anza kurudi vita tulivyoisha, walianza kurudi kwao in the south kutoka kaskazini. Bahati nzuri Zanzibar na Tanganyika hamna vita, kwa hiyo mtu yuko huru sasa hivi kurudi hata sasa hivi. Kwa nini vitu kama hivi watu wasianze kidogo kidogo? Kama tuweze kupiga kura kwa referenda, basi tupige kura kwa miguu. Asante.
Asante kwa swali lako. Naam, kakaangu Ismail. Sawa sawa.
Swala zuri kaliuliza Panya, lakini nafikiri mifano yote aloitoa anaweza kuona kwamba haiwezi kuwa relevant kwa Zanzibar kwa sababu kuna kitu kimoja, kama aliyesikia maelezo yangu ya mwanzoni nilizungumzia kuhusu wakala na wakala wa ukoloni huu tunaozungumza wa Tanganyika ndani ya Zanzibar. Si siri kwamba wakala wa ukoloni huu kwa Zanzibar ni Chama cha Mapinduzi, na inarudi kule kule ukirudi katika historia kwamba ilikuwa ni kuendeleza njama za muda mrefu ambazo zilikuwa zilianza na Waingereza na baadaye akakabidhiwa Julius Nyerere akazifanikisha hizi. Na mimi naamini hata swala la kuleta chama hichi kwa maana ya kuunganisha vyama vya TANU na ASP lilikuja kwa lengo hili hili. Kwa hivyo katika hali ya sasa, hayo anayosema, kwa mfano kura ya maoni, ili ufanye kura ya maoni, wale wenye mamlaka ni lazima wakubali. Mimi kama raia au chama cha siasa hakina mamlaka ya kufanya kura ya maoni. Na hapo ndo linalokuja tatizo. Kama atakumbuka hata kwenye bunge la katiba Wazanzibari walikuwa ndani ya nchi wote wameshikamana vizuri, na hata tafiti na survey ambazo zilifanywa zilikuwa zikionyesha mwelekeo wa maoni ya Wazanzibari. Jaji Warioba mwenyewe katika maelezo yake mbele ya bunge la katiba alithibitisha nini matakwa ya Wazanzibari. Lakini unapokuwa na serikali ambayo inajiona zaidi ni wakala wa ukoloni, basi huwezi ukafanikisha swala kama hilo. Swala la kusema kwamba watu sijui amekusudia nini kwamba watu warudi kwa miguu. Wazanzibari wapo, lakini kwamba Wazanzibari wako katika maeneo mengine hata kuwepo kwa Tanganyika, hiyo haina maana kwamba wameridhia na nchi yao kutawaliwa. Ni matokeo tu ya kihistoria, kama ambavyo Wazanzibari wako katika nchi nyingi tu ambazo hazina mahusiano yoyote ya kikatiba, ya kisheria au hata ya kikoloni na Zanzibar. Kwa hivyo suala hili linakuwa gumu kwa Zanzibar. Kwa kifupi ni kwamba kwa sababu bado tuna serikali ambayo imewekwa, na ndio maana chaguzi zote za Zanzibar, chama hichi ambacho kinawakilisha ukoloni huu kama ni wakala hakishindi Zanzibar katika chaguzi, lakini chaguzi zimekuwa haziheshimiwi, matokeo hayaheshimiwi. Tumefika mpaka pale ilipoonekana kwamba Wazanzibari wamevinjari mwaka 2015, uchaguzi ukafutwa, na tunajua sote kwamba kilichotokezea katika kituo cha majumuisho ya kura pale katika hoteli ya Bwawani wakati ule ilikuwa ni jeshi la wananchi ndilo ambalo liliingilia kati, na tunajua sote kwamba jeshi la wananchi haliwezi kumove pahala popote bila ridhaa ya amiri jeshi mkuu. Kwa hivyo hayo ndio ambayo yanatokea, sio kwamba Wazanzibari hawana njia. Kuna njia nyingine ambazo wamezifanya. Kuna baadhi ya Wazanzibari wameamua kwenda mahakamani hapa Zanzibar, wameandika petition mbalimbali, wamefungua kesi katika mahakama Afrika Mashariki. Kwa hivyo juhudi kila mtu kwa namna yake amekuwa akifanya. Sisi wengine tulikuwa tukifanya katika kuelimisha watu, lakini la muhimu ni kwamba tunachoamini kwamba madamu watu hawajaridhika, iko siku suala hili litafikishwa mwisho tu, kwa sababu mahusiano yoyote ambayo yamejengwa chini ya misingi ya dhulma, ni chini ya msingi ya mmoja kumtawala mwingine, hayawezi kudumu. Kwa hivyo unaweza kuwa na njia ikafika pahala pengine ambapo utakuwa na serikali ambazo zinajitambua kwa upande wa bara na Zanzibar, yakaja maelewano, ama kama nilivyosema pale mwanzo, pengine alikuwa hajaingia ndugu yangu huyu, ni kwamba mnaweza mkafika pale mkasarifu upya mahusiano yetu, kwa sababu mimi naamini kwamba baada ya miaka yote hii, hakuna mtu ambaye atasema kwamba labda Kusiwe na mahusiano ya aina yoyote kati ya Zanzibar na Tanganyika, lakini hayo yanapaswa yaamuliwe kwa uhuru, isiwe katika mfumo wa kulazimishana kama ambavyo imekuwa hivi sasa. Kwa hivyo kwa sasa ni ngumu kujibu swala lake katika mazingira ambayo nchi hizi zinaendeshwa na muungano huu unaendeshwa, ambapo tunaona sisi katika chaguzi za Zanzibar ambacho ndio ingekuwa pengine ndo kipindi cha Wazanzibari kutumia mamlaka yao kuwachagua wale ambao wanaona wanawakilisha hisia zao, lakini tumeona siku zote maamuzi ya Wazanzibari yamekuwa yakikandamizwa. Zanzibar kila uchaguzi imegeuzwa kama vile kwamba inakaliwa kijeshi. Chaguzi zilizopita, uchaguzi wa mwaka 2020 tumeona mpaka vifaru vikitembea katika mitaa ya Zanzibar hapa au magari ya deraya. Yote ni kuonesha nani ana mamlaka katika hicho kinachoitwa muungano, na ndio maana kwetu sisi tunachosema kila mara kwamba mahusiano haya huwezi ukayaita muungano, kwa sababu muungano huwa ni wa hiari. Inapokuwa inatumika nguvu kulazimisha mahusiano kama hayo, huo hauwezi tena kuwa ni muungano wa hiari, itabakia kuwa ni ukoloni, tuite jina lote ambalo tutaka kuita.
Asante ndugu yangu kangu Ismail. Kabla Mtune nimeona umewasha na pia na Panya umewasha na ya pili. Hujaridhika Panya, unataka kuongeza swali kabla ya hapo? Swali la nyongeza?
N- Nataka kuongeza mimi sikumaanisha mimi I feel your pain kusema kweli, kutumia lugha ya Clinton anasema I really do feel your pain, eh? Na ndio maana nilitumia mfano wa Sudani ya Kusini na Sudani ya Kaskazini. Watu walikwisha vita tu ilivyoacha walivyo sign tu ceasefire Machakos, watu wakaanza kupiga kura za miguu kabla hata ile official referendum haija take place in 2011 kwa sababu watu wengi wa kusini waliokuwa kaskazini wao na wao waliona maisha yao kaskazini kwa sababu ya mambo ya kubaguliwa ya kukaa hivi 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 argument hizi hizi kama za Zanzibar na Tanganyika, exactly the same argument kwamba watu hawa wanatutawala sisi na nini, kilichoondoka tu ni mzungu kaondoka, wakaja watu wa kaskazini na nini nini nini. Lakini miaka 50 kulikuwa kuna vita, kwa hiyo watu walikuwa hawezi, ilibidi tu waishi kaskazini. Lakini baada ya vita kuisha, immediately watu wakaanza kupiga kura ya miguu, ndio maana nasema kura ya miguu. Kwa hiyo na ndugu zangu wa Zanzibar, mimi I will advise you to do the same, kwa sababu I really do feel your pain kusema kweli. Kitu cha kwanza, hata kama CCM au chama cha Mambuzi aliyosema ndugu yetu kutoka Sahrawi Republic, kama unazuia kura ya maoni ya officially, basi haina shida, haiwezi CCM ikazuia watu kupiga kura ya miguu. Unachukua ticket unaenda huko kwingine, au watu waliokuwa kwenye diaspora, that's a different story, wameamua kwenda huko. Mimi nazungumzia issue ya ukoloni iliyokuwepo hapo Tanganyika na Tanzania. We need to sort this thing out. Mambo ya nchi moja kutawala nchi nyingine, that era imeshaisha sasa hivi. Watu sasa hivi wanaishi kwa huru kama vile nchi nyingine nyingi tu walikuwa zilikuwa zimeungana wakaamua kuvunja muungano wao na wanaishi sala vizuri tu kama Slovakia na Czechoslovakia, Czech Republic na Slovakia walivunja uhuru wao ya muhusiano wao bila ya matatizo yoyote, sio kama ilivyotokea Eritrea na Ethiopia au ilivyotokea Sudani ya Kaskazini na Sudani ya Kusini. Yani walifanya peacefully kabisa mpaka wanaita velvet divorce, yani it was very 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 smooth. Wakaamua "Wewe, nyinyi nendeni huku, nyinyi nendeni huku," na wanakaa sasa hivi raha mustarehe, hamna matatizo yote. Kwa mimi tu my take is maadam kaka chama chenu kipo mmehusiana na hao watu hao wanaiba uchaguzi, mmeamua kushirikiana nao, you're in that marriage, na kama hamwezi kuinfluence basi tupige kura kwa miguu jamani, kidogo kidogo kujiandaa the day ambayo tutaamua exactly what to do. Asanteni.
Mohamed, naomba nimsaidie kidogo katika hilo. Mimi nadhani kwamba tunazungumza zaidi kwa emotions kuliko uhalisia, kwa sababu ukizungumzia kama anazungumzia kura ya miguu kwamba ni watu kurudi Zanzibar, nimelijibu hilo kwamba hata kesho Zanzibar ikiamua kuwa na mamlaka yake haina maana kwamba kwa mfano u- Wazanzibari wote waliokuwa Tanganyika waondoke Tanganyika warudi Zanzibar, au kama ambavyo si haina maana kwamba Watanganyika wote ambao wako Zanzibar warudi kwao Tanganyika. Hivi sasa tunavyozungumza kuna Wazanzibari wametapakaa kila pembe ya nchi, wala hakuna mahusiano hayo ambayo yapo, kama ambavyo pia kuna Watanganyika wametapakaa katika nchi nyingi, wala hakuna mahusiano hayo. Swala ni kwamba hata wakiamua kurudi leo, tunachokizungumzia hapa ni mamlaka ya Zanzibar, na mamlaka ya Zanzibar hutayapata hati kwamba kwa watu waliokuweko upande mmoja warudi upande wa pili. Akizungumzia Sudan kasema hapo kwamba baada ya vita, na sote tunakumbuka historia ilivyokuwa, sababu sote tumeishi kipindi hicho hicho, ni kwamba tayari kulikuwa kuna mazungumzo ya hatua ambazo zilikuwa zinaelekea kwenye kuipa haki Sudani ya Kusini kujiamulia juu ya mustakabali wake, na ndio maana wa Sudan wa Kusini waliokuwa kaskazini wakaamua kwenda kufanya maamuzi hayo. Kwa hiyo naamini ikitokezea hatua kama hiyo Ni suala ambalo pia waliokuweko wataamua hivyo, lakini si swala labda ambalo lina majibu mepesi kama hayo. Hata wakirudi leo, suala la mahusiano ya kikoloni halitaondoka mpaka pale itakapoamuliwa kama kuwe na muungano au mashirikiano au mfumo wote utakaokubaliwa uwe ni makubaliano ya hiari, yasiwe ya mmoja kumkalia mwingine kwa mabavu kama ambavyo inafanyika hivi sasa. Asante mama.
Asante sana kangu Ismail. Tunaanza betri kwanza.
Assalamu alaikum ndugu zangu. Cha kwanza nataka nimuulize kaka Ismail Jussa.
Alaikum salam ndugu yetu.
Actually I have to declare interest. You are one of the my icon. I don't know right now but you used to be kabla mjaungana na hao watesi wetu, lakini I'm still looking up to you as an idol. Sasa hivi rais ni Mzanzibari eh? Wazanzibari wameshika serikali zote mbili. Kuna presha gani? Huoni sasa ni wakati sasa wa kuwapa presha ya kutosha na nyie mnashirikiana nao muwape presha ya kutosha, at least kuwe na referendum ya kutambua at least utambue uhuru wa Zanzibar wa tarehe 10 Disemba 63 ambao utazaa sasa referendum nyingine eh, utazaa movement nyingine ya kuhitaji Zanzibar huru, kwa sababu Zanzibar ni rahisi sana kujitenga kuliko Tanganyika. Sisi huku Tanganyika tayari tushamezwa, Zanzibar bado haijamezwa. Yaani nyie ndo pona yetu sisi. Kwa nini tusifanye sasa hivi kuwapa pressure since they are running the whole country? Asante.
Sheikh Mohamed,
Naam, naam, naam.
samahani kidogo, naomba nimwingilie kaka yangu hapa Mheshimiwa Jussa katika swala la uliza ndugu kama anavyojiita mwenyewe ndugu Betri. Inasikitisha maanake mtu yupo kwenye mjadala huu, elimu imeshatolewa, ni elimu ya bure hapo. Amesema Mheshimiwa Jussa, hakuna Mzanzibari ambaye ana matatizo na Mtanganyika kabisa, kama mwananchi, manake wanaoitawala Zanzibar na wanaoitawala hiyo Tanganyika sio Wazanzibari wala sio Watanganyika, ni kikundi kidogo cha ma-CCM. Kwa hiyo hii hoja sijui inakuwa watu wana uzito gani? Samia Mzanzibari, Samia Mzanzibari, Samia ni CCM. Wanaoleta matatizo kwenye hizi nchi zetu mbili, Tanganyika na Zanzibar, ni ma CCM. Hebu hii kwani sijui tunakuwa tuna uzito kiasi gani kulifahamu jambo hili? Kwani kosa liko wapi? Turudi nyuma kidogo, samahani Mheshimiwa Jussa, nachukua muda wako kwenye Bunge la Katiba na Mheshimiwa Jussa anaweza akajieleza kwa kirefu hapa. Tulikaa Wazanzibari kwenye Baraza la Wawakilishi, walikuwa wakifanya semina, wabunge wakati ule wa chama chetu kile cha zamani wa upinzani na CCM. Tunaondoka Zanzibar tunakwenda bungeni Tanganyika kama Zanzibar, tunakwenda kutetea maslahi ya Zanzibar. Nini kilichotokea? Walokwenda kulichafua bunge la katiba majority walikuwa ni Wazanzibari, sio Watanganyika. Lakini ni nani? Ni ma CCM. Watanganyika walichafua na wao ni ma CCM. Wamo Watanganyika wa upinzani wote walitutetea kina Lema, kina Mheshimiwa Lissu na wengine wengi wengi. Tatizo sio kuwa na mtu Mzanzibari, jamani, eleweni. Kwa nini mnakuwa wagumu kiasi hichi? Sheikh Mohamed, naomba tuendelee. Mheshimiwa Jussa, naomba samahani, nakuchukulia muda wako, endelea.
Asante Hilmi, naona umepata joto kidogo.
Ah,
Naam, Ismail,
Mohamed, kwanza nafikiri leo utanifahamu. Mara nyingi huwa nakwambia huwa sipendi kuja katika mijadala yenu hii kwa sababu nimepeleleza, akiingia Jussa inageuka ni maswali na majibu, hayawi tena mazungumzo na, na huwa si- na hili huwa nalichukia mara nyingi, ndio maana nimekuambia huwa sipendi kuja kwa sababu mi nategemea kwamba hapa tubadilishane mawazo, kwamba ni mazungumzo kama mnavyoita ni gumzo, lakini likigeuka kuwa ni mahojiano huwa inachosha sana, kwa sababu then inakuwa ni kama vile mmoja ndio kazi yake kutoa au labda yana majibu ya maswala yote.
lakini lakini naam.
Mimi sina hati miliki ya Zanzibar wala sina hati miliki ya siasa za Tanzania. Ni mwananchi hapa ninapokuja natoa maoni yangu kama mtu mwingine, pamoja na kwamba najitambua kwamba na nafasi fulani, lakini hapa siwakilishi chama mimi wala siwakilishi fikra za chama ambacho ninachotoka. Lakini nafurahi sana na mchango wa ndugu yangu Betu na nimemfahamu sana na nimefurahi kwamba kaliuliza swala hili kwa sababu bila pengine mwenyewe kutambua kadhihirisha kile kilichokuwepo. Mimi niseme kwamba na kwa sababu yeye kalileta, wacha niseme hili maoni yangu kama Jussa kwamba partly Zanzibar na Tanganyika zinashindwa kupata mabadiliko wanayoyataka, yawe yanayohusu siku gani ya kusherehekea siku ya taifa, Yawe yanahusu mamlaka, yawe yanahusu mabadiliko ya kidemokrasi, kwa sababu Watanganyika ndugu zetu, mmekaa mnatusubiri Wazanzibari tukufanyieni kazi hii, na nimefurahi kwa sababu nimeona hapa katika comments katika walioandika kwamba anachokusudia kwamba kupiga kura kwa miguu maanake ni kuandamana. Kwa hivyo wanasubiriwa Wazanzibari waandamane. Hata hoja nyingine ni kwamba wanasema kwamba nyie wenzetu angalau hamjamezwa nyote, kwa hivyo nyie mnapopa kuanzia. Well, mimi akiniambia hivyo nitamwambia kwamba Tanganyika, na nilisema mwanzo, Tanganyika ndio ambayo haijapoteza chochote. Kwa hakika Tanganyika katika mfumo wa muungano ndio ambayo imechukua mamlaka ya Zanzibar na ikaamua kuvaa koti la muungano ikajibadilisha jina kutoka Tanganyika ikajiita Tanzania. Ndiyo legal explanation ya mahusiano haya yalivyo. Sasa hili la kungoja kwamba kila siku kwamba Zanzibar ianze na wengine wenzetu mnasubiri, ndio ambalo limechelewesha mabadiliko mpaka leo. Zanzibar siku zote imetangulia, lakini imefikishwa pahala ni kwamba vile watu Wazanzibari wameona kwamba wenzetu hamui tayari, kwa sababu mnakuwa mnataka mabadiliko kwa maneno, lakini napokuja vitendo mnangoja Wazanzibari peke yao. Nitakupa mfano na pengine haya ni muhimu sasa tuyaseme, kwa sababu tumeyanyamaza muda mrefu na watu wanapenda kuyachukulia wanavyopenda wao. Mwaka 2015 kama mnakumbuka, kulikuwa kuna Ukawa, na kama kuna mwaka ambapo walikuwa na dalili ya mabadiliko ilikuwa ni mwaka ule, na tukawa tunaambizana kwamba ikiwa CCM itashindwa Zanzibar na ikakataa kukabidhi madaraka, hakuna hali yoyote ambayo CCM itashindwa katika bara ikakubali kukabidhi madaraka. Kwa hivyo kama kuna kigezo ni Zanzibar, na kwa sababu Zanzibar ni padogo, ikiwa CCM itapora madaraka Zanzibar, basi kama ni suala la kusimama kwa pamoja na kudai kwa kuingia mitaani, tufanye pande zote mbili. Tukaelewana na wenzetu katika Ukawa, sisi tukawa tayari, matokeo tumeyapata mapema kabisa. Tulipoambia wenzetu, tunaambiwa subirini, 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 mpaka mwaka ukamalizika, hakuna ambacho kilikuwa. Hayo hayo yametokea mwaka 2020, tulikubaliana hivyo hivyo, ikawa marehemu Maalim Seif anasubiri kufanya mazungumzo na waandishi wa habari ili kutangaza, tunangoja wenzetu, na sitaki kutaja majina hapa, viongozi wa upande wa pili kutoka bara, tunaambiwa subirini, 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 mpaka sisi tukaamua kutoka barabarani. Wengine tumekuwa victims wa matukio yale, lakini hatusikitiki kwa sababu ni katika gharama za mapambano. Kwa hiyo ninachosema, Zanzibar sote imekuwa tayari, lakini kwa attitude hii kwamba wenzetu nyie mnaweza kuanza, ndio maana sote hatufiki popote, kwa sababu Zanzibar imepambania mabadiliko tangu mwaka 95 tukikungojeni wenzetu, lakini bado hamjawa tayari, mnaishia zaidi kuzungumza kuliko kuwa katika vitendo. Kwa hivyo hilo niliseme kwamba kama ni pressure, mabadiliko ya Tanzania hayawezi yakaletwa kutokea Zanzibar tiny place, ikiwa Tanganyika mmekaa mnasubiri. Ni swala la pamoja. Kwa hivyo labda mtapokuwa nyie tayari siku hiyo tutaweza kufanya kazi kwa pamoja kuleta mabadiliko haya. Kwa upande mwingine niseme inasikitisha na ni bahati mbaya ndio nikasema mambo haya kwa sababu pengine yanahusiana katika mijadala kwamba tumeondoka mbali kwenye suala lile la msingi ambalo tulikuwa tumelizungumza leo ambalo ni la uhuru wa tarehe 10 Disemba na tuna deviate tu kuelekea katika mambo mengine, lakini ndio wanasema ukishafanya mjadala uka katika mfumo wa maswala yatakuja yatakuja katika mfumo huu na tutaondoka katika mazungumzo suala lenyewe hasa ambalo limetuleta. Nafikiri nisaidie hilo Mohamed, kwamba ikiwa watu wanakusudia kwamba Zanzibar itoe pressure, Zanzibar ifanye maandamano, Zanzibar itasagwa dakika moja tu na Tanganyika, kwa sababu wananchi wa Tanganyika wanataka mabadiliko, wao hawajawa tayari kusimama kule. Asante sana.
Naam, nakushukuru sana ndugu kakaangu Ismail Jussa, na pia naomba radhi hili la mazungumzo ku deviate kutoka katika hoja ya msingi ambayo leo tunazungumzia kuhusu tarehe 10 Disemba, tarehe ya uhuru wa Zanzibar, maadhimisho ya uhuru wa Zanzibar. Tunazungumzia kuhusu maana ya uhuru wa Zanzibar, nafasi ya uhuru wa Zanzibar, athari ya kuto kuikumbuka siku hii na mengine ambayo yanahusiana na jambo hilo. Hapo ndipo hasa penye kiini cha mazungumzo yetu ya leo, na ni bora zaidi kujielekeza katika eneo hilo. Pale mwanzo mmoja aliwahi kusema nikamwambia ingawa leo sisi ya kuzungumzia kitu hicho, lakini inaonekana kwamba kama ilivyo kawaida ya gumzo la mtengoni imekuwa gumzo la mtengoni kwamba tuna deviate, tunahama katika mada kuu. Mada jamani, nazidi kuwahimizeni kwamba tunazungumzia leo Siku ya uhuru wa Zanzibar tumeamua kuiadhimisha hapa. Muda saa hizi kwa nyumbani Afrika Mashariki ni saa 4 na dakika kumi na saba.
Kaka Mohamed, nilikuwa na swali la nyongeza, hujarudi kwangu tafadhali.
Ningependa kurudi lakini naogopa kwamba tusije tunahama hasa katika maudhui na muda wetu umetubakia mchache sana sana kabisa, tumebakia dakika 10 tu.
No, hatujama, mi nitajikita kwenye December 10 please.
Tafadhali Disemba 10 kidogo, dakika moja yako, alafu atakuja Richard, alafu Mtune.
Sasa hebu niambie kwa Wazanzibari, kwa sababu hii niliona kwa Fatuma Karume jana. Kumbe Zanzibar kama Ismail Jussa alivyotuambia hapa kwamba walikuwa wana kiti kwenye baraza la Umoja wa Mataifa. Hebu niambie ni Wazanzibari wangapi, hii unaweza ukanipa tu range, wanafahamu hili, na kama wanafahamu, je, wanalizungumza? Nashukuru sana.
Ah, siwezi kutoa takwimu kwa hakika, sijafanya utafiti wa kujua Wazanzibari ngapi katika Wazanzibari ambao sensa ya karibuni tunaambiwa wameshafika 1,800,000 saa hizi Wazanzibari. Kwa hivyo siwezi kujua kati ya Wazanzibari hawa 1,800,000 wanafahamu nini kuhusu siku hii ya uhuru wa Zanzibar na kama wanalikumbuka na kama wanafanya kitu chochote kuhusu jambo hili, isipokuwa tu kama ambavyo mwanzo ilisemwa hapa na wenzetu waliotangulia kuzungumza kwamba siku yenyewe ipo. Tofauti ni kwamba kwa sababu si mtawala au anayeshinda ndiye ambaye huamua kuandika historia yake. Wanaoandika historia ya Zanzibar rasmi ni watawala walioko madarakani, na wao wameamua siku hii kuipuuzia, wao wameamua siku hii kuiwacha. Kwa hivyo sina takwimu za Wazanzibari wangapi wanaikumbuka, lakini mimi na wenzetu hapo waliopo hapa, baadhi yao ni watu ambao tunaikumbuka na tunaamini kwamba ni siku muhimu ya kukumbukwa na Wazanzibari na bila shaka na nyinyi ndugu zetu Tanganyika na walimwengu wote kwamba ni siku ambayo Zanzibar ilipata uhuru wake. Richard.
Naam mzee wangu. Asante, nashukuru sana. Kwanza ni kusalimu na pia ni msalimu kaka Jussa. Mimi huwa nikimuona yeye namuona kama Mwalimu Seif na ni kwenye msiba wa Mwalimu Seif nilimuona akiwa kwenye kiti, kitendo kile kiliniumiza sana. Na kwa sababu Mheshimiwa Jussa nimemjua sijawahi kutana naye lakini nimemjua kulingana na harakati zake anavyofanya, ni mtu wa kuigwa kwa kweli, kwa sababu amepitia nyakati ngumu. Tukija kwenye mada yetu hii hapa ya uhuru wa Zanzibar, mimi hii uhuru wa Zanzibar binafsi nilikuwa sijawahi kuufahamu zaidi mpaka kwenye Bunge la Katiba alipokuja kueleza Mheshimiwa Tundu Lissu vizuri sana uhuru wa Zanzibar ulivyopatikana na baada ya mwaka 63 na baadaye kilichotokea kwa hao wanaojiita watu wa mapinduzi kuja kufanya walichokifanya. Kwa hiyo hapo ndo nikapata mwanga, kumbe Zanzibar iliwahi kupata uhuru na ikawa na waziri mkuu na ambaye ni babake na yule jamaa alikuja kusema Shein ameuza visiwa, nafikiri kama sijakosea alivyokuwa akisema Tundu Lissu, Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa hiyo nikagundua kwamba historia hii ya usaliti kwa nchi yetu imeanza siku nyingi na kutengeneza watu wanajifanya kwamba wamefanya jambo la maana kwenye nchi, kumbe ni hakuna jambo lililofanyika. Wanahadaa umma na zeni wanaendeleza kujifanya wanakumbuka hiyo. Sasa mimi nafikiri kwa hili swala kwamba kwa huu uhuru unatakiwa sasa ifanyike elimu kubwa kwa kuwakumbusha na kuwahamasisha Wazanzibari wanaozaliwa miaka hii 2000 na kwenda mbele kwamba wajue kwamba Zanzibar iliwahi kupata uhuru siku fulani, tarehe 10 mwezi wa 12 na hiyo mwaka 63 ili hiki kitu kisipotee, kwa sababu tukiacha hivi hivi haya mambo ndo anajikuta CCM inatumia fursa hii kutengeneza watu wengi wajinga na mitaala ya elimu ambayo ni ya kitapeli, inapoteza historia ya nchi kabisa kabisa, ukweli unakuwa haupo. Nikirudi nikitaka nani kidogo kwamba nimesikia watu wakisema kwamba Watanganyika tumekuwa tukichelewa sana kuelewa ni mambo haya ya muungano, na hilo nakubali kwa sababu mara nyingi Watanganyika wameshuhudia wakiona marais wote wanaotawala nchi hii mara nyingi wanatoka huku, lakini mimi naona ibada ya kifo cha mwenda zake kuingia Mama Samia amesaidia sana watu wengi kuelewa muungano ni nini. Kwa mfano ulikuwa ukija huku kwetu sisi watu tulio mbali na Zanzibar na pwani huku kanda ya Ziwa, ulikuwa ukimueleza habari ya mtu ya muungano hata haelewi unazungumza nini, kwanza muungano ni nini, yaani anakuona kama ni mtu ambaye uliopoteza mwelekeo. Lakini baada ya utawala ninafikiri ni kwa sababu ya aina ya utawala ulivyopatikana huu wa sasa. That why watu ndo wakaelewa kumbe kuna kitu inaitwa muungano, kwa sababu Kwanza cha kwanza jamii zetu ni jamii ambazo haziamini katika mfumo wa kutawaliwa na mwanamke. Kwa hiyo ni kitu ambacho wao waliona sio cha kawaida, na that why ndo wakaanza kufahamu kufuatilia baadhi ya mambo ya muungano hayo, na hata leo kweli ukiwauliza watu wengi wa Tanganyika wengi kuhusu muungano, wanaona wao hata wao binafsi wanaona una matatizo mengi. Na kitu kilichokuwa kikitukwamisha sana hapa kwetu ni wanasiasa. Wanasiasa wa nchi yetu wamekuwa ni wanasiasa waongo waongo, waoga. Mimi niseme ni waoga na waongo kwa sababu kama mwaka 2015 kipindi kile Lowassa ameshinda urais, anaogopa kuingiza watu barabarani. Kama yeye angekuwa serious kweli, yuko serious, watu wangeingia barabarani. Nafikiri sasa hivi tungelikuwa tunazungumza mambo mengine makubwa kwenye nchi hii, pengine tungekuwa tuna katiba mpya kwa sababu ni lazima katiba ingeandikwa mpya ambayo ingetambua haki za msingi za nchi hizi zote mbili, lakini kwa sababu tumekuwa na wanasiasa wanaoogopa sana wamejisacrifice. Huwezi kusema kama Chadema kuna wanasiasa wamelipa kwa gharama kubwa sana, lakini bado kulikuwa kunahitajika, na Watanganyika wengi tumekuwa walikuwa wengi waoga, hasa kwenye miji mikubwa ambao ni Dar es Salaam hapo watu wanaokuwa wanaishi hayo maeneo ni waoga sana, ni wanafiki. Wao wako bize kufuatilia mambo ya kipumbavu ambayo hayana maana. Unamkuta mtu asubuhi hadi jioni anazungumza habari za Simba na Yanga, habari za Mwijaku, habari za Diamond, hajui chochote kuhusu nchi yake wala hafuatilii mambo yanayohusu nchi. Sasa ni ujinga huo CCM imekuwa ikiutumia sana, ndio maana unaona hata wakienda kwenye mamikutano yao wanawaita hao watu ambao ni wahovyo hovyo, hata waelewi wanachowakilisha ni nini. Unataka uwape nafasi mara useme sisi Simba tuko pamoja na nyie, ni kwa sababu wanaelewa Tanzania wanapenda mambo ya kijinga, haya ndio yataenda kujadiliwa na sisi tutaendelea kusurvive kwa muda mrefu. Alafu kitu kingine ambacho mimi nafikiri kama kimekuwa kikisema
Dakika zako ndugu yangu zimemalizika, muda umemalizika.
namalizia hili mzee wangu, samahani sana. Nilikuwa nasema kwamba kipindi fulani walikuwa wakisema maamuzi ya Wazanzibari maamuzi yao yanafanyika Dodoma, lakini nimeona sasa Mheshimiwa Samia amejitahidi kufanya ile nini wajumbe wa NEC kuwaweka idadi sawa. Sasa mimi nafikiri yeye ana nafasi kwa sasa ya kubadilisha baadhi ya vitu vingi kama tupate katiba mpya na muungano, kwa sababu si NEC na chama amekigawa kimekuwa 50-50. Nashukuru.
Asante sana ndugu yangu Richard. Bahati mbaya muda wetu unamalizika sasa hivi dakika 5 zijazo, na kuna Mtune hapa muda mrefu sana aliinua mkono wake, sijampa nafasi. Mtune, nitakupa dakika 2 alafu turudi kwa Ismail kuhitimisha haya na tuwashukuru kupitia Hilmi. Asante Mtune, tafadhali karibu.
Asante, asante sana, asante Sheikh Mohamed. Na nashukuru kwa kupata hii fursa ya kuchangia hii mada, ingawaje kakaangu Mzee Jussa amesema kwamba huwa apendezewi sana akiingia kwenye hii mijadala, huwa anaonekana mjadala sasa ni wa maswali baada ya mjadala, lakini bado panahitajika kuswalikwa yeye, kumswalika maswali kwa sababu mbalimbali ambazo watu wengi wanaziamini, hasa mimi naamini Jussa ni kama mtu mwenye ufahamu mpana sana juu ya siasa za Zanzibar au duniani kwa ujumla, ni kama mwanaharakati katika misingi ya kutaka kukomboa jamii iliyodhulumiwa. Nirudi kwenye mada na mada inaelekea kwenye swali ikiwa dunia bado imeelemewa kisiasa na mlengo mmoja wa siasa za kimagharibi ambazo kwa nafasi kubwa wanasiasa wa kimagharibi wanaitumia CCM Tanzania kuikandamiza Zanzibar katika misingi hiyo ya kisiasa na bado dunia inafahamika kwamba wa magharibi ikiwemo Uingereza na Marekani ndo wakaazi wa Zanzibar au wakaazi wa nani wafadhili wa CCM. Ikiwa hali ni hiyo, kuna mpango gani wa mkakati wa madhubuti huo wa wazi ama siri unaotokana na Wazanzibari wenye hisia kutaka kujikomboa na wanaharakati wenye fikra za kutaka kuikomboa jamii iliyokandamizwa kama Zanzibar ikiwemo Jussa, wana mpango gani wa siri au dhahiri wa kutafuta namna nyingine ya kuiondoa Zanzibar hapa ilipo? Sidhani kama itakuwa swali jepesi ambalo linaweza kuwa na majibu ambayo yanaweza kupatikana kwa wasaa mzuri, kwa sababu nimeona dakika kadhaa zimebakiwa hapa, lakini nilikuwa napenda nielekezwe hivi mkakati wao ulioko wa wazi na siri juu ya kuikomboa Zanzibar mikononi mwa Waingereza kupitia CCM upoje au mpango wao ni upi?
Na samahani kama nitakuwa nimezunguka sana, lakini huenda hii inatokana na uelewa uliokuwa umechutama tofauti na uelewa wa Jussa au wasikilizaji wengine au waangalizi wengine katika hii room. Asante sana.
Asante, asante ndugu yangu Mtune, bila shaka kama lakini kama kuna mkakati wa siri bila shaka hautaelezwa hapa ati. Asante, lakini hata nakushukuru sana ndugu yangu Mtune. Ndugu yangu Royal, naona umeingia hivi sasa na muda unamalizika. Nitakupa dakika moja moja tu kwa hakika, itumie dakika moja peke yake. Royal,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ah, alaikum salam ndugu yangu, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana kwa kunipa fursa hii. Mimi nilikuwa na suala tu katika huu mjadala wetu, na suala langu limejikita katika hiyo tarehe 10 ya Disemba, yaani kitu gani kifanyike ili kuweza kuiadhimisha hii siku hii, yaani kuitambulisha katika sehemu nyingi ya Wazanzibari, maana inaonyesha kama si ambao tunakuja saa hizi na inakuwa hatuijui sasa hii tarehe hii hapa.
Asante.
Sasa kitu gani kifanyike ili kuweza kuiweka katika akili zetu si Wazanzibari?
Asante.
Ndio hilo.
Nafurahi kwamba swali ulizwa na mtu kama ambaye na kwa sauti yako unajua ni kijana miaka pengine 20 kuja chini. Kwa hivyo vijana wa leo ni vizuri kama mnauliza swala hilo.
Ndio.
Asante. Kwa hakika muda wetu unamalizika haraka sana na kwa heshima kubwa sana kabisa nitakuomba kakaangu Ismail utufungie mazungumzo haya kwa kutupa majumuisho kwa hakika. Na baada ya hapo pia tutaomba Hilmi atushukuru atushukurilie watu wetu ambao washiriki leo hapa. Bwana Ismail, karibu tafadhali.
Sijui unanipa dakika ngapi, Mohamed?
Nakupa dakika 5.
Asante. Kwa sababu kulikuwa kuna vitu vile vitatu niliviacha, nikasema naweza kuja kuvitumia katika kufunga.
Sheikh Mohamed, me nitamwombea na tano zangu apate 10 inshallah.
Naam, naam. Haya, asante. Haya, sawa, asante. 10 zimekuwa. Haya, asante.
Nitajitahidi pengine kama nitaweza kufupisha ili na wengine at least Hilmi apate, lakini nije katika hoja kwanza. Nitaanza na hii ya mwisho aliouliza Royal. Nafikiri njia moja ni kuanza, nafikiri sote tunafanya jitihada. Huu mjadala hapa ni jitihada za kufanya watu waijue historia yetu halisi. Mitandao ya kijamii siku hizi inachangia pakubwa sana, lakini majukwaa ya kisiasa pia sisi wengine tumeyatumia muda mrefu sana kuelezea mambo mengi ambayo yalikuwa yamefichwa, na naamini kwamba bado fursa kama hizo zikitokezea tutaendelea kuyazungumza hayo. Lakini jengine ambalo vijana wanapaswa kufanya ni kutoridhika na historia hii ya kupikwa ambayo imekuwa ndo msingi wa propaganda za CCM kwa muda wa miaka karibu 60 sasa, na siku hizi alhamdulillah tunavyozungumza watu wengi wameandika vitabu, kuna maandishi mengine mbalimbali, makala zinaandikwa. Ni kufanya kutafiti zaidi. Dunia ya leo pia kwa kutumia mambo haya ya teknolojia imepelekea taarifa nyingi zinapatikana kirahisi, ni mtu tu kuwa mtundu na kuzitafuta. Kwa hiyo nafikiri njia moja ya kutambua tarehe hii na matukio yaliyonasibika na tarehe 10 Disemba 63 ni kwa vijana kutoridhika na yale ambayo wamekuwa wakiaminishwa na kutafuta ukweli. Nafikiri hiyo itasaidia. Sote tumeyajua haya, tumekulia katika kipindi hicho hicho ambacho ilikuwa historia inafichwa, lakini hatukuridhika, tukenda tukatafuta na kupekua. Ndio maana tumekuwa tunayajua mengi ambapo yalikuwa yamefichwa. Nimsaidie hilo Royal. Na ni ndugu yangu Mtune kauliza, mi nadhani kwanza hakuna mkakati wa siri katika dunia ya leo, maanake hatuzungumzii hapa labda kuwa na mapambano kwa maana ya kutumia nguvu. Dunia ya leo mapambano ya kutumia nguvu ni mambo ambayo yameshapitwa na wakati. Nadhani mkakati ni wa wazi, ni huu wa kuelimishana na kwa pamoja wananchi ambao wamechoshwa na uongo. Na hapa niseme kitu kimoja kusaidiana kwa aliouliza Mtune, lakini pia aliuliza nafikiri Richard ule. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia na mimi nakubaliana naye kwamba bahati mbaya sana nchi zetu hizi mbili Tanganyika na Zanzibar chini ya muungano zimejengwa katika misingi ya uongo kwa muda mrefu sana. Watawala wamefanya uongo ndio msingi wa wao kuendelea kuwaendesha wananchi wa Zanzibar na Watanganyika au kwa ujumla wao wa Tanzania vile wanavyotaka kupitia upotoshaji wa mambo mengi sana. Kwa hivyo ni muhimu sana sisi kuweza kupambanua ukweli, kwa sababu ni ukweli tu ndio ambao utatuacha huru kama ambavyo imekuwa imeelezwa. Na mi nadhani nimesema pale mwanzo kwamba Uingereza ilishiriki pakubwa, pengine wakati ule ilikuwa ina maslahi ya moja kwa moja.
Sina hakika kwa sasa, kwa sababu sijaona nyaraka za sasa au kushuhudia chochote kwamba Uingereza au mataifa ya magharibi bado yana maslahi yale yale kama ambayo ilikuwa inayo miaka ya 60 wakati wa kipindi kile cha uhuru cha kuendelea kuidhibiti Zanzibar. Lakini inaonekana yule ambaye alipewa kazi hii kwa maana ya watawala wa Tanganyika, na kila wakati niweke sawa kama anavyopenda kurejea ndugu yangu Hilmi kwamba tukisema Tanganyika ni kama ambavyo tukizungumzia kutawaliwa tunasema Waingereza, hatukusudii wananchi wa Uingereza, tunakusudia waliokuwa watawala wa Uingereza ndio waliokuwa wakifanya yale. Kwa hivyo na hata kwa Tanganyika tunaposema hivyo hatukusudii wananchi wa Tanganyika wao ni kama sisi, wao wenyewe wamekuwa ni watu ambao wameumizwa na mifumo hii. Kwa hiyo tunachozungumzia zaidi ni watawala ambao wamesimamia mifumo hii. Kwa hiyo nadhani ni muhimu sisi sote kuendelea kufanya kazi pamoja, kuelimishana, na mimi naamini mabadiliko yatakuja pale ambapo sote tutatambua kwamba tunahitaji mabadiliko na tunahitaji kuyapambania mabadiliko, na sio kutegemea kwamba Zanzibar kwa sababu ina hoja yake itatusukumia sisi na sisi wengine tusubiri Zanzibar itapokuja kusimama na sisi tupenyeze yetu hapo hapo. Swala hili haliwezi kufanikiwa hata siku moja tukaenda kwa namna kama hiyo, ni lazima tuende kwa pamoja. Na nikiacha hayo, nitaka kusema kwa ufupi swala jingine katika kuhusu tarehe 10 Disemba. Wengine mwanzoni pale walizungumzia kwamba labda kwamba uhuru ule haukutambuliwa kwa sababu ulitanguliwa na chaguzi ambazo upande mmoja ulikuwa unalalamikia, lakini haya ndio mambo ambayo yamefichwa. Wengi hawajui kwamba uchaguzi wa mwisho wa mwaka 1963 ulifanyika chini ya masharti ambayo ASP iliyadai. Katika mazungumzo ya pili ya uhuru yaliyofanyika Lancaster House mwezi Machi mwaka 62, ASP ilitaka viti vyote vya baraza la kutunga sheria kwa wakati ule 31 vichaguliwe, sababu mpaka wakati ule ilikuwa viti vya kuchaguliwa ni 23 tu, vingine vilikuwa vya kuteuliwa. Wao wakataka vyote vichaguliwe. Dai hilo lilitimizwa mwaka 63. Wakataka majimbo yakatwe upya, majimbo yakakatwa upya. Wakataka wasimamizi wa uchaguzi watoke nje ya Zanzibar. Msimamizi mkuu wa uchaguzi wa mwisho mwaka 63 aliletwa kutoka Kenya ili kuridhisha matakwa ya ASP. Kwa hivyo ni bahati mbaya tu kwamba pamoja na yote hayo ASP haikuweza kufanikiwa kupata viti vya kutosha kama ilivyokuwa matakwa ya mfumo wa kikatiba wakati ule kuweza kuunda serikali. Lakini hoja ya kwamba chaguzi labda zilikuwa zinalalamikiwa haiwezi kuwa na msingi, hasa kwa uchaguzi wa mwisho wa 63, kwa sababu takriban matakwa yote ya ASP iliyowasilisha katika mkutano wa Lancaster House wa mwaka 62 mwezi Machi yalitimizwa na Waingereza kabla ya kufanyika uchaguzi wa mwisho wa mwezi Julai 63 ambao ndio uliopelekea Zanzibar kupata uhuru. Hilo nitaka niliweke sawa. Na la pili nitaka kusema kwamba suala hili la kwamba ukibadilisha mfumo wa utawala ndio tarehe ibadilike, kuna mfano hatukuutumia hapa. Tumekuwa nilisaja sana mfano wa Tanganyika pale mwanzoni, lakini nadhani pia watu hawajui kwamba hata Kenya ndani ya Afrika Mashariki ilipopata uhuru wake na Kenya ilipata uhuru wake siku 2 baada ya Zanzibar. Zanzibar ilipata uhuru tarehe 10 Disemba 63, Kenya ikapata uhuru wake tarehe 12 Disemba 63, na ilifanywa hivyo kusudi kwa sababu kulikuwa kuna eneo la mwambao wa pwani ambalo ulitaka ufanywe kuwa ni sehemu ya Kenya, ambao kabla hapo ulikuwa ni sehemu ya mamlaka ya Zanzibar. Kwa hivyo ilibidi Zanzibar itangulie kupata uhuru siku 2 kabla, ili mwambao ule sasa uweze kuambiwa kwamba ni sehemu ya Kenya, ikapata uhuru. Lakini uhuru huo tarehe 12 Disemba 63 wa Kenya, Kenya haikuwa jamhuri bado. Malkia wa Uingereza kama ilivyokuwa kwa Tanganyika aliendelea kuwa ni mkuu wa dola ya Kenya na Jomo Kenyatta alikuwa ni waziri mkuu mpaka pale ilipokuja kufanya jamhuri Kenya kama ambavyo Tanganyika ingefanya. Na kama nilivyosema pale mwanzo, pengine hata Zanzibar ingeachiwa yenyewe, ingefika pahala kwa njia za kikatiba kabisa ikaamua kuondosha ufalme ikaleta jamhuri katika hatua za kikatiba kuliko katika hali ambayo ilifanyika ambayo ilikuja kuigharimu mpaka uhuru wake. Na mfano wa mwisho katika hili ni Uganda. Uganda wakati inapata uhuru ilikuwa na ufalme kama Zanzibar, lakini ilifanywa kwa namna tofauti. Mfalme ambaye ni Kabaka wa Baganda akafanywa kuwa ndio rais wa kikatiba wa Uganda. Hakuwa na madaraka, madaraka yalikuwa kwa waziri mkuu ambaye alikuwa ni Milton Obote. Lakini baadaye Milton Obote akafanya mapinduzi wakati Kabaka Edward Mutesa alipokuwa amesafiri nje ya nchi akafanya mapinduzi, akaufuta urais ule ambao ulikuwa chini ya ufalme wa Baganda na akajitangaza yeye kwamba ni rais, lakini bado mpaka leo Uganda, pamoja na hayo yote yaliyofanyika na mapinduzi mengine mengi yaliyofuatia, inaendelea kusherehekea siku yake ile ile ya uhuru ambayo iliupata mwaka 62 chini ya mfumo huo. Kwa hivyo nasema hii ni mifano ambayo tunayo ndani ya Afrika Mashariki, lakini haijafuta tarehe zao. Mpaka leo Kenya inasherehekea uhuru wake wa mwaka 63, mpaka leo Uganda inasherehekea uhuru wake wa mwaka 62, mpaka leo Tanganyika inasherehekea uhuru wake wa mwaka 61. Ni Zanzibar tu ndio ambayo imenyang'anywa tarehe hii, kwa sababu naamini lengo lile lile lilikuwa ni kwamba ukiitambua tarehe hii utaamsha watu na kwa hivyo utaathiri maslahi ya ukoloni ambao unaendelezwa hivi sasa wa Tanganyika dhidi ya Zanzibar. Na la mwisho kabisa nataka kusema hapa kwamba kuna mtu aligusia hapo kwamba ukiondoa hiyo mifano nilikuwa nimeitaja kwamba hata mzee Karume mwenyewe alikuja akashtuka na mfumo huu. Ni kweli katika vitabu vile ambavyo vimeandikwa, vitabu vitatu au wenyewe wanaita juzuu tatu za wasfu wa Julius Kambarage Nyerere vilivyoandikwa na Profesa Shivji, Profesa Saida Yahya Othman na Dr. Ngwanza Kamata. Katika juzuu ya pili ambao mwandishi mkuu ni Dr. Ngwanza Kamata, imeelezwa wazi wazi kwa mwaka 71 Mzee Karume aliongoza wenzake katika Baraza la Mapinduzi na wakapeleka hoja ya kubadilisha mfumo huu wa muungano. Naamini baada ya kuona kwamba Zanzibar kwa hakika imelaghaiwa na imeingizwa katika ukoloni mpya, akataka mahusiano ya Zanzibar na Tanganyika yasiwe tena kuendeshwa kupitia baraza la mawaziri, kwa hivyo yasiwe ya kiserikali, lakini kuwe kuna Council of State, yani baraza la nchi huru la kusimamia mashirikiano katika yale maeneo ambayo yataamua nchi hizi mbili zishirikiane. Na wengi wanaamini kwamba pengine hilo lilikuwa ndio sababu ya tofauti kubwa zilizoanza baina ya Nyerere na Karume hata ikapelekea kwamba watu wawili hawa wakawa hawasemeshani mpaka mzee Karume anauawa mwaka 72. Na hili silisemi mimi, ameliandika mzee Aboud Jumbe ambaye ndiye aliyemrithi mzee Karume kwamba kwa mwaka mzima kuanzia mwaka 71 hadi mwaka 72 Nyerere na Karume walikuwa hawazungumzi, walikuwa wanazungumzia kwa kupitia mawaziri wao wa nchi kwa sababu ya uhasama ulioanza mzee Karume kudai mamlaka ya Zanzibar yarejeshwe. Ndio kusema kwamba watu walishagutuka kwamba kilichofanyika hakikuwa ni muungano, lakini ilikuwa jitihada zilizoanza na kuuzima uhuru wa tarehe 10 Disemba 63 na mengi yaliyofuatia baadaye. Na niseme kwamba, na hii itakuwa ndio maneno yangu ya kufungia au hitimisho langu, Mohamed, kwamba ni bahati mbaya sana tunazungumzia suala hili la uhuru tarehe 10 Disemba kila wakati tukiwa tumezongwa na mambo haya mengine ambayo yametokezea na mahusiano yetu ambayo yamekuja kuathiriwa, mahusiano ya kihistoria ya miaka na miaka ya watu wa Tanganyika na Zanzibar ambayo yalikuwa mazuri kabla hayajaharibiwa kwa kulazimishwa katika mfumo huu ambao umevikwa joho la muungano, lakini kwa hakika ni ukoloni wa mmoja dhidi ya mwingine. Mimi naamini kama ambavyo aliwahi kuandika Abdulrahman Mohamed Babu katika moja ya makala yake kwamba Zanzibar ingepewa mamlaka yake na ikaweza kusarifu sera za uchumi ambazo zingeifanya Zanzibar kuwa lango kuu la biashara na shughuli za kiuchumi katika Afrika Mashariki, basi Tanganyika ingefaidika Zanzibar, ingenufaika zaidi ya mahusiano hayo, kama ambavyo nchi za Arabuni zimefaidika na Dubai, kama ambavyo nchi za Mashariki ya mbali zimefaidika na Singapore, kwa sababu Zanzibar ingefungua fursa kubwa zaidi, si tu kwa Tanganyika, lakini pia kwa eneo la Afrika Mashariki kwa jumla. Kinachohitajika ni kuondokana na mahusiano ya kikoloni na baadaye tuwe na kweli muungano au mahusiano yoyote mapya yatakayoamuliwa ambayo itakuwa na hiari. Lengo lilikuwa ni kuzipeleka nchi zetu mbili pamoja badala ya kuwa mmoja kumkalia na kumkandamiza mwingine. Shukran sana mwana.
Asante sana sana kabisa kakangu Ismail Jussa kwa leo hii kwa mzungumzaji wetu mkubwa hapa katika kuadhimisha miaka 59 ya uhuru wa Zanzibar tarehe 10 Disemba mwaka 2022, ikiwa uhuru huu ulipatikana tarehe siku kama hii mwaka 1963. Na ushukuru kwa mawazo yako na mchango wako mkubwa sana kabisa. Naamini kwamba wanafunzi wenzangu tumejifunza mengi sana leo kuhusu uhuru wenyewe, maana yake, athari za kuacha kuto, za kuto kukumbuka na pia kipi cha kufanyika, a way forward baada ya hapa. Nakushukuru sana sana kabisa. Nashukuru pia wachangiaji wengine wote ambao wamechangia, ndugu yangu wakili msomi Peter Madeleka na wengine Haji hapa, Richard Felix, Mtune, Royal na wote ambao wamechangia hapa. Ndugu yangu Hilmi, nakupa nafasi ya kutufungia kabisa chumba hichi kwa leo hii.
Asante sana Sheikh Mohamed, lakini shukrani za kipekee nizipeleke kwa kaka yetu Mheshimiwa Ismail kwa maelezo yake mazuri, kama nilivyosema pale mwanzo kwamba pamoja na kwamba tunafanya bidii kila siku tujifunze, tuwe wanafunzi wazuri kwenye masuala haya ya historia, ikiwemo uhuru, mapinduzi, muungano na mengine. Basi naam, leo pia nimepata kitu kipya, ingawaje kila siku tunamsikiliza yeye na wengine kutuelezea. Kwa hiyo hii ndio faida ambayo ya watu hawa tunaombea Mwenyezi Mungu awape afya njema, waendelee kuwa nasi na wape umri mrefu. Shukran pia kwa wasikilizaji wetu na waliopata fursa ya kuuliza maswali. Basi ndani ya kipindi kifupi pengine cha sekundi 5 10 nitakifunga chumba. Sheikh Mohamed, tunashukuru sana.
Jazakallahu khair.